Una mazoea kwamba mkiwa mna ukaribu sana ndio mahusiano yanakuwa imara, lakini kwenye matokeo unashangaa ni tofauti kabisa. Unashangaa ni tofauti, hii hali imekuwa vipi? Hii inakuwaje? Mbona nimejaribu kuishi naye, nimejaribu kuwa naye karibu, lakini bado.
Kwa hiyo kuna mengi sana kujifunza.
Kuna mengi sana ya kujifunza. Kuna mengi sana ya kujifunza. Kuna mengi sana
my brother, mambo ambayo yataka kukukomboa wewe.
Kwamba inatakiwa mimi na urafiki, unatakiwa uwe karibu yake, unatakiwa yani uwe kuwa karibu yake, yani uwe unamjali sana, uwe karibu mno, yani mtu wa kwanza akiwa anamfikiria uwe wewe kwenye matatizo yake, kwenye jambo lake, kwenye hivi, lakini umefanya hilo
ila bado my brother, ila bado
hakuna matokeo mazuri, bado.
Bado hakuna matokeo mazuri.
Sasa umekuwa unajiuliza nini kinafanyika ama nini kinatokea na nini hakitakiwi kufanyika.
Sasa ndani ya hili somo leo tunataka kujifunza mambo ya kina sana, mambo ambayo
yataka kukujengea msingi, yataka kukujengea mipaka, yataka kukujengea nafasi yako wewe
uelewe kwamba mahusiano yanaendeshwa
kwa sheria na kanuni na hayaendeshwi na pesa,
hayaendeshwi na money, hayaendeshwi na wallet. Kama unafikiria hilo my brother, piga chini kwenye akili yako.
Kuanzia sasa unaenda kubadilisha mindset. Kuanzia sasa unaenda kubadilika, unakuwa mtu mwingine ambaye anaishi maisha yenye amani ile kweli.
Yaani ukikaa mwenyewe unasema, na amani sana. Yaani mbona siku hizi nimekuwa na amani sana? Mbona siku hizi nimekuwa na furaha sana?
Hivi tatizo nini? Hivi chanzo ni kipi?
Sio tatizo nini?
Hivi chanzo ni kipi? Mbona siku hizi nimekuwa na amani, nimekuwa na utulivu? Yaani siku hizi naona kabisa ni kama nimekuwa mepesi sana. Nini inatokea? Nini nini? Usijiulize sana, sio nini nini.
Sema hivi. Yaani siku hizi tangu nimeanza kufuatilia vipindi vya
Sauti ya Mzee Sonelo, kumsikiza Mwalimu Sonelo kwa kina sana na kufanyia kazi, nimegundua maisha yangu ni mepesi, maisha yangu sio mzigo, maisha yangu sio magumu.
Sio magumu kwenye survival,
kwenye mahusiano. Unakuja kugundua kwamba ulikuwa unabebeshwa mizigo mikubwa sana.
Hali ambayo ulikuwa unaelemewa, unaona mahusiano ni mazito. Wengi ukiambiwa kuhusu mahusiano wanawaza vita, wanawaza ugomvi, wanawaza mambo makubwa ambayo wengine mpaka wanaota usiku.
Anashtuka kama vile alikuwa anakabwa, anashtuka kama vile anaona kama vile ex amerudi, kama vile mahusiano yamekuwa hivi. Yote ni nini? Ni kutokana na amepitia magumu sana.
Sasa wewe mwenye kiwewe cha mahusiano unatakiwa uende
ukapone kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa kuendelea ndani ya akili yenyewe, ndani ya mfululizo wa hivi vipindi. Hii ndo akili yenyewe, hii ndo akili ambayo muumba wako wewe
alikutaka uwe nao wewe. Kipindi cha 6
kinazungumzia akili ambayo muumba wako wewe alikutaka uwe nayo. Muumba wako wewe alikuwa anamaanisha ishi naye kwa akili. Akili gani? Akili hii, akili ya kwanza tumeisikia.
Wewe kwa mara ya kwanza unanisikiliza, sio kusubscribe. Alafu nenda kwenye kipindi cha pili, nenda kwenye playlist hii
ya Ishi Naye kwa Akili. Kuna vipindi ambavyo vimeanza kuanzia kipindi cha kwanza ili upate mwanga, ili upate mwongozo kwa kina sana.
Upate mwongozo,
mwongozo ambao utaenda kukujenga wewe, kukuonyesha kwamba
ulitakiwa uishi kwa akili hii. Mafundisho bwana, ishi naye kwa akili, ishi naye kwa akili.
Unatakiwa kuishi naye kwa akili, unatakiwa kuishi naye kwa akili, unatakiwa kuishi naye kwa akili, unatakiwa kuishi naye kwa akili,
lakini hujui ni akili gani. Ulikuwa hujui
ni akili ipi, ni akili ya namna gani.
Ulikuwa unajaribu bwana, okay, labda akili yenyewe ni kutoa pesa sana, labda akili yenyewe ni kujitoa sana, labda akili yenyewe ni kushusha vigezo, labda akili yenyewe ni kuacha sheria zingine zipite,
lakini umejifunza akili ya kwanza, mwanamke anamheshimu mwanaume na sio mvulana.
Niliwaambia mwanaume ni nani, na nikawaambia
ili muelewe mvulana kwa kina sana,
njoo darasani, njoo kwenye darasa la wanaume watawala. Wanajifunza, wameshajifunza kwanza hiyo course tayari, wanaelewa kwamba mvulana ni nani. Kwa hiyo ukija utakutana na hilo somo, utakutana na hiyo course
hapo. Jiunge na darasa la wanaume watawala ambao wenyewe wana lengo la kujenga mahusiano imara, ambao wana lengo la kujenga kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao, wawe na matokeo bora sana.
Elekeza 20,000 kuingia mule ndani kwa mwezi.
Elekeza 20,000 ujifunze na ukutane na wanaume watawala kwenye hii mission ya kukomboa mahusiano, kwenye hii mission ya kujenga mahusiano imara.
Once again, once again. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, amani na kutukutanisha tena kwenye hiki kipindi. Upo ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo. Ni platform ambayo
imejikita kama kituo kikuu cha maarifa ya ujenzi wa mahusiano.
Lengo tukarejeshe ule upendo ambao ulikuwepo,
tukarejeshe ile amani ambayo ilikuwepo, tukarejeshe ule utulivu wa wazee wa zamani uliokuwepo
ambao walikuwa wanaufurahia sana, tukaurejeshe na sisi tukapata ile matunda ambayo waliyapata wao.
Hasa waliyapata vipi? Hawakuyapata kwa miujiza,
bali walisimamia kwenye kanuni fulani,
kwenye sheria fulani, ambapo zile sheria hapa katikati hazikusikika,
hazikuwepo, hazikufundishwa. Sasa leo wewe ambaye umekutana matokeo mabaya,
wewe ambaye umezalauliwa sana, wewe ambaye umeumizwa, umesalitiwa, unaachwa,
unakutana na matokeo ambayo for sure aibu kusema, ila nisikilize kwa makini sana.
Ili somo linakupa hekima, linakupa misingi ambayo wewe ukienda kuisimamia
utaona wazi kwamba kumbe ndo maana nilikuwa na feli, kumbe ndo maana ilikuwa hivi. Sio kwamba alikuwa anakuchukia sana, sio kwamba huna bahati, sio kwamba una roho ngumu, sio kwamba no, ni kutokana nini?
Ni kutokana ulikosa maarifa sahihi.
Maarifa sahihi. Kwa hiyo tuingie darasani hapa. Mzee Sonelo anasema
mwanamke anapokuja,
kwanza tupo kwenye sheria ya kwanza, kwenye sheria ya pili ili uelewe.
Sheria ya pili inasema hivi: mahusiano yanaendeshwa na sheria na vigezo
mbele ya mwanamke. Tumejifunza kwa kina. Kwa hiyo wewe ambaye ndo unanisikiza kwa mara ya kwanza, rudi kwenye kipindi kilichopita. Kwa turudi nyuma, tunasonga mbele. Now we go forward, tunaenda mbele man.
Go. Mzee Sonelo anasema mwanamke anapoingia kwenye maisha yako wewe, anapokuja kwenye maisha yako wewe, anakuwa ametoka kwenye maisha ya mwanaume mwingine.
Mwanaume mwingine ambaye huenda akawa ni babake mzazi, babake mlezi, akawa ni kakake ama kaka zake
ama maex zake. Kikubwa haujazaliwa naye.
Kama mmekuwa nyumba moja, hapana.
Na kukua naye pamoja, hapana. Mtaa mmoja, hapana.
Wengine hata mjakuwa hata mtaa mmoja, hujai muona hata mtaani.
Ila mmekutana maeneo tofauti tofauti, katoka mkoa huu, katoka mkoa huu, hata kama ametoka mtaa mmoja
bado hii sheria itamgusa.
Kwa hiyo huyu mwanaume, huyu mwanamke bado anakuwa ametoka
kwenye mikono ya mwanaume yeyote kati ya huyo hapo. Yaani wewe unavyokutana naye
hajatoka maabara,
kwamba ndo ameshushwa kutoka maabara, ndo ametengenezwa, ndo AI huyu ametoka
kwenye utengenezaji. Sasa ndo wewe ndo the first guy kukutana, wewe ndo mtu wa kwanza kumuona katika hii dunia.
Kama AI iliyotengenezwa ikafumbua macho, unaona kumbe dunia hii
yule wa kwanza kumuona pale ndo wewe, Ila huyo ametoka mikononi mwa mwanaume.
sio? Huenda kama ametoka mikononi mwa baba yake muda huo, kutoka kwao,
ndo ameanza kujitegemea, ama ndo umekutana naye somewhere, lakini ametoka huko. Huenda ametoka kwa kaka zake,
alikuwa anakaa kwa kaka yake,
huenda ametoka kwa ex zake,
alikuwa nao kwenye mahusiano.
Kwa hiyo unatakiwa kujua hili, anakuja kwako wewe akiwa ametoka mikononi mwa mwanaume fulani
ambaye humjui,
ila ni lazima ametoka mikononi mwa mwanaume fulani.
Elewa kwa kina anamaanisha nini jua hili. Ndio kunisikiliza.
Utanielewa kwa kina namaanisha nini.
Ndio kunisikiza. Umeona? Sasa
mwanamke huyo akija kwenye maisha yako wewe, anakuja na mtazamo wake, anakuja na imani yake
kuhusu mahusiano
pamoja na mtindo wa maisha kwa ujumla. Anakuja na utaratibu ambao amefundishwa ama ambao ashaufanya na ameshaufanyia kazi
kupitia mitandao ya kijamii
ama marafiki zake
hapa na pale, hiyo amesoma nao, hiyo marafiki wa mtaani,
na kuna mengi sana amepitia.
Mpaka unakutana naye wewe.
Nimekwambia hajatoka maabara, my brother, kwamba ndo the first. No,
hajatoka maabara, ametoka sehemu ambayo amekutana na wanaume, amekuwa na wanaume.
Anaweza akawa hajanao kimahusiano, lakini ametoka kwa kaka zake,
ametoka kwa chini ya baba yake. Lakini huko chini ya baba yake anatoka akija kuwa akiwa na imani yake, akiwa na mtazamo wake, akiwa na njia zake
anazoziamini kwamba mahusiano yanatakiwa kuwa hivi
ama mahusiano yapo hivi. Anakuja kwako wewe akiwa na mindset kutoka nje
tayari. Na mara nyingi kutokana na mapito, amepitia mapito gani?
Mapito hapo anakuja masuala ya mahusiano. Ame experience vitu gani? Aliumizwa sana ama hakuumizwa sana? Aliumiza wengine sana ama hakuumiza wengine sana? Hapa ndipo ambapo unatakiwa upajue wewe.
Nataka kuelewa hili. Nataka kuelewa hili. Bado uende kunisikiliza, nitakuunganishia haya yote. Kwa nini nakwambia haya? Uende kunisikiliza kwa makini sana.
Endelea kunisikiliza kwa makini sana.
Kwa hiyo anakuja akiwa na imani yake ambayo ameshaijaribu sana,
anakuja akiwa na mtazamo wake
ambao anaujua kama mahusiano yapo hivi, yapo vile, yapo vile, yapo hivi, ambao amejifunza kwa marafiki zake, ameshuhudia wakifanya, ambao pia ameshuhudia kwenye mitandao ya kijamii mambo yakifanyika kwamba anafanyika hivi, watu wanaishi hivi, mwanamke na mume wanapikiana, wanafanya hivi, wanalishana, wanakula hivi, wanafanya.
Amekuwa akiona hayo.
Kwa hiyo naye anakuwa anakuja ana akili yake anaokuja muda huo.
Inabidi ulielewe hili mablaza, muda ambao unakutana naye wewe. Sasa basi, hapa ndo kwenye msingi wa haya yote ambayo nimekuambia kwamba mwanamke anapoingia kwenye maisha yako wewe, anakuwa ametoka kwenye mikono ama anakuwa ametoka kwenye mikono ya mwanaume mwingine ambaye anaweza kawa ni baba yake, ambaye anaweza nikawa ni kaka yake,
ambao wanaweza wakawa ni ex zake, kwa sababu hajazaliwa naye mtaa mmoja ama hajatoka maabara huyo.
Sasa basi, alikotoka huko ametoka akiwa na imani fulani, ametoka akiwa na mtazamo fulani ambao ule mtazamo ameuona, ameusikia, ameufanya,
ndipo
anakuja kukutana na wewe.
Sasa basi, hapa ndipo ni mzizi wa kunisikiliza haya yote.
Anapokutana na wewe na anapokuja kwenye maisha yako wewe, anapokuta hakuna sheria wala vigezo ndani ya maisha yako wewe.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini sana
hapa. Anapokuja kwenye maisha yako wewe, anapokuta hakuna sheria, anapokuta hakuna vigezo
ambavyo unavisimamia wewe
kwenye maisha yako wewe, tegemea hili. Kwanza, tegemea kukubadilisha kwa kukuwekea sheria mpya
za mtindo wa chakula,
sheria mpya za mtindo wa mavazi, pamoja na namna ya kuwasiliana
kati yenu. Na mabwege wengi
wamebadilishwa na wanawake njia, wamebadilishwa na wanawake kazi, wamebadilishwa na wanawake
muonekano wa mavazi na namna ya kuishi.
Kwa nini nasema haya yote? Kitu kimoja ambacho ukioni hapa ni kwamba wewe kwenye maisha yako kama hauna sheria unazozisimamia wewe, hauna vigezo ambavyo unaviweka wewe kama kipimo cha maisha yako wewe,
kwa wale ambao unawakaribisha
waingie kwenye maisha yako wewe, utegemee wazi au watu wametoka kwa watu wengine, ambao kama alikuwa ametoka kwa watu wengine, mfano mwanamke ametoka chini ya baba yake, ambao baba yake alimwekea sheria fulani, alimwekea vigezo fulani.
Oh, sikiza, hapa nyumbani kwangu saa 12 mwisho bidi uwe ndani.
Hapa nyumbani kwangu natakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Baba yake amwekea hizo sheria. Kakutana na kaka yake kamwekea sheria fulani,
nataka kula hivi, nataka kupika hivi, nataka kufanya hivi,
nataka kuwa unavaa hivi. Kaja kakutana na ex wake,
ex wake naye kamwekea sheria fulani. Oh, sikiliza, mahusiano yetu sisi tutakuwa tunawasiliana hivi na hivi na hivi na hivi.
Kakutana na marafiki zake ambao nao wakana mwambia, bwana, sisi mahusiano yetu tunaendesha hivi, kuna sheria hii, kuna vigezo hivi na hivi. Kwa hiyo amekuja kwa kweli akiwa anaamini mahusiano yapo hivi, Akiwa anaamini mtazamo wake upo hivi,
kulingana na sheria zote za ex wake ambazo amezichuja, ambazo anaona hizi zinafaa hizi kwa matumizi,
zinafaa kumnufaisha yeye, akazigeuza kwa sababu hizi zilitumika kumnyonya yeye
alipokuwa na ex wake. Kwa anakuja kwa wewe, anazigeuza zile sheria,
anaziweka kwa wewe,
anazitumia sheria za ex wake.
Kuna sheria za kakake alikuwa anaziona kakake, namna ambavyo anaishi kwenye mahusiano, ama namna ambavyo anaishi kwenye maisha yake, ama namna ambavyo anaendesha njia zake. Ameona tena kuna sheria za kwa babake. Babake alikuwa ni bwege, jinsi ambavyo ananyenyekea kwa mamake, jinsi ambavyo anaendeshwa, jinsi ambavyo anafanya hivi, anachukua zile sheria.
Akigeuka kuna marafiki zake anaona jinsi gani ambavyo mahusiano yao yanavyokwenda, wanavyoenjoy mahusiano, wanavyotolewa out kila mara, wanaofanyiwa hivi, wanaofanyiwa vile,
hali ambayo yeye pia atabeba zile sheria.
Sasa anakuja kwenye mahusiano yenu, anakuta hamna sheria,
anakuta hamna vigezo.
Kwa unaona okay, that is hii ndo muda wa mavuno,
huu ndo muda wa kuchimba hapa.
Kwa mwanamke anafanya nini?
Anapokuta hakuna sheria, anapokuta hakuna vigezo, yeye atakubadilisha njia.
Atakubadilisha njia kivipi?
Ataweka sheria zile ambazo zimetoka nje kwa ndugu zake, kwa rafiki zake, kwa baba yake mzazi,
kwenye mitandao ya kijamii. Alikukuta mfano unavaa aina fulani ya mavazi, na ametoka huko amkuta alikuwa anaona ex wake anavaa aina fulani za mavazi,
na alikuwa anapenda vile ex wake anavaa kwa aina fulani ya mavazi, lakini wewe ile aina fulani ya mavazi ya ex wake
inaweza kuwa haikupendezi, inaweza kuwa haikupendezi ama wewe ulikuwa huipendi,
lakini atakuja atakubadilisha hilo.
Kwa nipe mfano mmoja. Kuna mwanamke mmoja hivi kwa niko na mahusiano
mwanzoni kabisa,
alikuwa anavaa aina fulani ya kodi, kuna kodi fulani alikuwa anazivaa.
Sasa zile kodi yeye akaanza kuniambia, unajua ukianza kuvaa hivi na hivi, ukivaa hivi na hivi
utakuwa unapendeza sana.
Akaanza kunibadilisha njia,
kunibadilisha mavazi, kama nianze kununua nguo za aina fulani. Kaambiwa sikiliza, huyu ndo mimi.
Huyu ndo mimi hapa.
Yaani unavyoniona mimi hivi ninavyovaa, huyu ndo mimi. Sasa huyu ambaye unataka umlete wewe, hilo achana nalo.
Nilimwambia wazi kwamba huyu ndo mimi,
napenda kuvaa hivi ninavyovaa.
Kwa sababu nini? Amkuta nina sheria, nina kanuni ya mavazi. Mavazi yangu mimi ya namna hii, navaa hivi kwa wakati huu na huu, kwa sababu hizi na hizi.
Mwisho wa siku na mimi nikambadilisha yeye
katika mavazi.
Unavyoenda kununua nguo, nunua nguo Sio kwa hela yangu mimi, no, kwa hela yake yeye.
hii na hii na hii.
Mwanamke wangu mimi anatakiwa avae hivi, avae na hivi. Anatakiwa avae nguo hii na hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii na hii.
Unakuwa una nguo ambazo unavaa sehemu yoyote.
Sio unavaa nguo hii unachagua leo bwana, ngoja nivae huku niende huku bwana, nikanivae hivi, nikanivae. No,
unavaa nguo ambazo zinarudisha hadhi yako wewe.
Kwa siku yeye ndo akaingia kwenye mfumo.
Kwa mwanamke anavyokuja akikuta hakuna sheria atakutikisa.
Sio kwenye mpande wa msosi. Una sheria umeweka,
umeweka sheria gani?
Kuta kuna sheria pia.
Alikuta kuna sheria pia.
Mimi aina gani, aina fulani ya chakula siwezi kula hapa ndani, na hakiwezi kupikwa kwenye nyumba yangu mimi, nipo ghetto hapo.
Hakiwezi kupikwa aina hiki ya chakula,
wala hakiwezi kuliwa.
Mwisho wa siku inakuwa vipi? Akiwa anakula kile chakula anakuja kwa sababu anajua najaribu sana mimi kukiacha kile chakula, lakini ninafanya juhudi ila najipongeza nimeweza, jua yani imepita wiki sijakula bla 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 na vitu
kama hivyo. Okay.
Anaanza kufight kuendana na wewe.
Lakini akikuta hamna sheria
atakubadilisha wewe.
Atakubadilisha wewe.
Utaanza kula mavyakula ambayo na yeye anakula kwa ajili ya attention tu, na ajali kuhusu afya, ajali hilo.
Hawajali hilo kwa sababu wao wanaishi nao,
wanategemea kuongozwa njia. Wewe ndo king, kwa hiyo unatakiwa uwe na sheria
ya msosi. Chakula kinapikwa hivi, kinakuwa hivi, kinakuwa vile.
Lazima uwe na hiyo sheria. Sheria ya mavazi, lazima uwe na hiyo sheria.
Sheria mpaka ya mawasiliano. Mfano yule ex wangu
angekutana na mwanaume mwingine angemwekea hii sheria.
Sasa mimi nikamwambia wasikize, mimi ratiba yangu saa 3 naingia kulala.
Saa 3 naingia kulala. Kila siku nikiamka asubuhi nakutana na message, ah bwana unai kulala, unaacha mwenyewe, inakuwa hivi, inakuwa vile. Lakini kila siku atazidi kulalamika.
Mwisho wa siku anazoea, anajambua kwamba wewe ndo sheria zako wewe.
Ila mwanzoni atakutikisa sana. Sheria ya mawasiliano. Mimi nawe tutawasiliana mpaka saa 2 dakika 50 na ngapi huko? Saa 3 na dakika kadhaa, lakini saa 3:30 mimi naingia kulala. Kukutana hapo kwa mawasiliano mengine asubuhi.
Ndivyo, hiyo ni sheria Lakini wewe umekuwa unawekewa sheria
ya mawasiliano. na mwanamke tangu siku ya kwanza.
Mimi unajua siongegi na simu usiku, bla bla bla, inakuwa hivi, inakuwa vile, basi tutakuwa tunatafuta muda huu na huu. Unaona unasema sawa, unaenda sawa sawa na sheria
zake. Hapo unategemea kuheshimu. Nipe sababu.
Nipe sababu za wewe mwanamke kukuheshimu wewe.
Meblaza, nipe sababu.
Anakuja kwa kweli, anakuta hauna sheria ya mtindo wa maisha.
Kama mimi bwana, unajua maisha yangu mimi nataka niishi hivi, nikae nyumba ya namna hii, nikae hivi, niwe nakaa sehemu fulani, niwe natoka kwa namna hii, muda wangu wa kutoka weekend iwe hivi na hivi, ama kutoka katikati ya wiki iwe hivi na hivi.
Anakuta hauna sheria hiyo.
Na kupeleka peleka puta. Wanaume wengi wanalalamika, unajua bwana huyu mwanamke yani hapa kila siku atakuja hapa, ataniambia tutoke, ataniambia hivi.
Kwa hiyo utakuwa unaishi kwa wasiwasi sana.
Na ndo akili yenyewe uliopewa wewe. Ila
ndani ya hili somo unajifunza kwamba wewe mwanaume, mahusiano yanaendeshwa na vigezo, yanaendeshwa na kanuni, yanaendeshwa na sheria.
Mahusiano yanaendeshwa na sheria na vigezo vyako mbele ya mwanamke.
Ila usipoendesha vigezo, usipoendesha sheria wewe, ujue mwanamke ataendesha kwa sheria zake, na hizo sheria anazokuja nazo ambazo unakubaliana naye, namna ya kupika, namna ya kuvaa,
anakubadilisha mpaka muundo wa kunyoa,
unyoe hivi, usionyoa hivi, na ukakubali kwa unanyoa anavyosema yeye. Ile wazo alijatoka kwake yeye, bali amechukua ile sheria kutoka kwa mwanaume mwingine.
Kwa unatakiwa kujua wewe unaendeshwa na ex wake. Mtindo wa maisha leo, mnavyoishi, mnavyolea familia, mnavyofanya hivi,
ni idea, ni mawazo ya ex wake.
Afu unategemea wewe mwanamke akupende wewe,
akuthamini wewe, akuheshimu wewe, na wakati huo mnaziishi sheria ambazo alifundishwa na ex wake.
Blaza, man. Kuna mengi sana anafurahisha sana kwenye mahusiano. Mwanamke anakuona wewe fala.
Atacheka tu muone huku, yani akifanya kila anachofanya anazidi kumkumbuka ex wake.
Maana mahusiano mengi yanasumbua sana.
Unajua bwana, yani huyu mwanamke baada ya siku mbili anaanza kuchat tena na ex wake, mara tena anasema anaacha, lakini anarudia tena. Yani sasa hapa nafanyaje?
Sio mnafanyaje, wewe ndio
umeweka kwenye kumbukumbu. Unazidi kuchochea kumbukumbu kila siku.
Sababu unanyoa anavyotaka yeye,
unavaa alivyotaka yeye, unakula unavyotaka yeye, mnawasiliana anavyotaka yeye. Mwanamke ana uwezo wa kuweka sheria.
Mwanamke ana uwezo kwa asili wa kutunga sheria, ana uwezo huo
wa kutunga sheria. Mimi kuanzia leo sheria yangu itakuwa ni hii. Yeye peke yake ameitunga yeye kama yeye kwa akili zake
yeye kama yeye. Uwezo ana wa kuisimamia hiyo sheria.
Kwa sababu wao kwa asili wanatafuta kukubalika. Kwa hiyo yeye atachukua sheria ambazo zimekubalika ili na yeye akakubalike.
Moja kati ya sheria anazichukua kwa marafiki zake.
Wana marafiki zake wanaishi hivi na hivi, wanachukua sheria hizi na hizi na hizi za malezi, wanalea hivi na hivi na hivi watoto, wanahudumia hivi na hivi na watoto, wanafanya hivi na hivi na hivi, wanachukua hela za wanaume wanawapiga vibomu hivi na hivi na hivi.
Hizo sheria unafikiri anazitoa wapi?
Ule ujasiri anauchukua kwa marafiki zake. Ameshuhudia kwa kaka zake, ameshuhudia kwa baba yake alivyokuwa anaishi na mama yake. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba sheria yoyote ambayo anakuja nayo mwanamke kwenye nyumba yako wewe,
hiyo sheria haijatoka kwenye akili zake,
bali ameichukua kutoka nje. Kwa hiyo utaishi maisha ambayo unaendeshwa na jamii.
Wewe unaamini bwana, mwanamke wangu ametoa mawazo mazuri sana, yani tunafanyia kazi, tunaishi hivi, tumetengeneza budget ya namna hii. My brother, man, unajua huyo mwanamke anakuona fala. Sababu yeye anategemea wewe ndio uwe kiongozi,
anategemea uwe na direction. Ndio maana mnashangaa mbona mahusiano hayadumu, mbona mahusiano yanavunjika? Kwa sababu mwanamke anakutana hakuna mwelekeo
kwenye maisha yako wewe,
hakuna mwelekeo, hakuna sheria. Ndio maana umeambiwa hivi, Mzee Sonelo anasema hivi, mwanamke anakuja akiwa ametoka mikononi mwa mwanaume, hajatoka maabara. Kwa kama ametoka mikononi mwa mwanaume, inamaanisha nini hii kauli? Inamaanisha kwamba amekuja akiwa tayari ame-experience kwamba mwanaume anakuwa hivi. Kwa hiyo anaamini kwenye akili yake kwamba mwanaume yupo hivi, yupo hivi na hivi.
Wanawake wengi wanaamini wanawajua wanaume, wanaamini wamewafahamu wanaume.
Kwa nini? Kwa sababu wanasikiliza Kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini? Kwa sababu wanasikiza kwa marafiki zao, mashoga zao wanasema hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu wameshuhudia wazazi wao wanaishi hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo anaamini kwamba wanaume wote wapo hivi
na hivi na hivi. Kwa hiyo unatakiwa ulijue hili ili unapoingia kwenye mahusiano uvunje hili.
Mwambie sikiliza, upo kwenye mahusiano na mimi sasa,
sahau kila kitu, futa kila kitu ambacho unahisi unakijua kuhusu wanaume.
Maana hujawahi kukutana na mwanaume kama mimi.
Utajifunza namna ya kuishi na wanaume kwangu mimi.
Kinyume na hapo, ama mahusiano atakushinda.
Unatakiwa kumwambia wazi. Wakati huo tayari una sheria zako wewe.
Unataka kumwambia hivyo. Na mwanamke atakutest.
Na atakutest vipi? Na hujui test zao zinakuja vipi?
Kuandikia kitabu, usiwaze,
usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi.
Maana kuna majaribu mengi ambayo unajaribiwa wewe.
Kila siku mwanamke anakujaribu, iwe kuongea na wewe, iwe kuwasiliana na wewe, iwe kuomba hata pesa.
Ambao unaamini mwanamke atakuwa na matatizo, atakuwa na shida kweli. Blaza, hiyo ni test. Sasa unazijua vipi testi zao?
Na ukishanaswa na testi ya kwanza, kuna testi ya pili kubwa, kuna testi ya tatu kubwa. Ndio wanasema
uje bwana, kila siku vibomu vinazidi kupanda daraja. Leo kibomu kilikuwa daraja la B, kesho imekuwa daraja A, kesho kutwa imekuwa daraja la A+. Yani kama vile tunasafiri, tunatoka lounge ya regular tunaingia lounge ya VIP.
Kila siku ni gharama, gharama juu ya gharama.
Hizo ni test ambazo ni lazima uzijue
ili ukazifaulu. Na unapofaulu test zake ndivyo ambavyo unapanda daraja la heshima, daraja la
thamani ndani ya akili yake, akili ya mwanamke. Hichi kitabu utakipata kwa 25,000 za Kitanzania
ili ukasome haya majaribu ukayaone wazi
kwamba kumbe na kutesti, kumbe na kuwa hivi, kumbe na kuwa vile,
kwa sababu atakujaribu wewe. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba unapokutana naye hajatoka maabara, ametoka mikononi mwa mwanaume.
Ni lazima ujue hili. Na kama unataka kuoa, una mpango wa kumuoa,
lazima uchunguze kwanza baba yake anaendesha vipi.
Kama baba yake hana, baba yake ametangulia mbele za haki,
unataka kuangalia wanaume ambao wanamzunguka yeye, waliomzunguka yeye,
baba mdogo zake, wajomba, wakina kaka,
wanaendesha vipi
familia.
Vile ambavyo wanaendesha familia, ile akili ndio hiyo hiyo
atakuja nayo,
ndio akili hiyo hiyo atayokuja nayo, na ataamini ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa.
Hivyo Mungu anaamini inavyotakiwa kuwa, kama inatakiwa kuwa hivi
na hivi na hivi.
Lakini uhalisia
unakuwa vipi? Uhalisia ni kinyume chake, kwa sababu anakutana na mwanaume ambaye hakujui, ambaye wewe ni mtawala.
Kwa lazima ujue hili unapooa, lazima ujue mwanamke huyu ana mtazamo gani
na yupo tayari kujifunza.
Hapo ndipo penye majibu.
Kama ana mtazamo mbaya, sawa, na mtazamo ambao haufai, unaangalia ana utayari wa kujifunza.
Kama ana utayari wa kujifunza, huyo mwanamke mchukue. Lakini ukuta kichwa ngumu, anajikuta mjuaji, anajua kila kitu, unatakiwa kupiga chini huyo mwanamke.
Kwa nini? Kwa sababu utaenda kufeli. Yeye atakuwa anaamini sheria ambazo kwa kweli hazifanyi kazi.
Mwisho wa siku mtakuwa mna migogoro, migogoro ambayo haiishi.
Kila siku migogoro, kila siku migogoro. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaishi mtindo ambao yeye unapingana naye, na yeye na wewe, na yeye anaishi mtindo ambao unapingana na wewe.
Kwa hiyo imekuwa asi na chanya, imekuwa chanya kwa chanya, sio asi na chanya, imekuwa chanya kwa chanya. Wewe unaita chanya hii na unaita chanya hii, na naamini huu ndo msingi, na naamini huu ndo msingi. Inatakiwa wewe uwe
chanya, yeye awe hasi.
Kama unaamini bwana, sikiza, unatakiwa uje upande huu. Angalia mimi na melemeta na sheria hizi na hizi na njia hizi na hizi. Yatoke kule ambako hamna sheria, mna sheria hasi, mna sheria za giza, sheria za masuala ambayo hayaeleweki, aje kwako wewe
awe msafi.
Hili ndilo ambalo unatakiwa kulijua.
Hili ndilo ambalo unatakiwa ulifahamu. Hili ndilo ambalo unatakiwa kulielewa mtawala, ili ukatengeneze mahusiano imara, ili ukajenge mahusiano imara.
Kinyume na hapo, you are dead. Kwa lazima uwe na akili hii.
Kwa mwanamke anavyokuja kwenye maisha yangu mimi, ametoka kwa mwanaume mwingine, na huyo mwanaume sijui aliweka sheria gani, na huyo mwanaume sijui aliweka kanuni gani, na huyo mwanaume sijui alikuwa na imani gani, na huyo mwanaume sijui alikuwa na mtazamo upi. Hata kwa ex wake, ametoka kwa ex wake, ex wake alikuwa na mtazamo gani sijui,
maana simjui huyo mwanaume. Angalau ningekuwa namjua, ningekuwa nasema bwana ex wake ndio yule pale, nimemwona jamaa, nimemfahamu na nilikuwa namfahamu kitambo na vitu kama hivyo.
Unajua utaishi naye vipi, lakini hujui.
Kwa kinachotakiwa wewe ni kuhakikisha unaweka msingi wa kumwambia asahau kila kitu.
Kama nataka mahusiano mazuri na wewe, unamwambia wazi, wasikize. Ukitaka mahusiano mazuri na mimi, ukitaka kweli ufanikiwe mahusiano mazuri na mimi, na mpaka unafikia hatua kumwambia haya maneno, lazima huyu mwanamke awe anavutiwa nawe kweli.
Lazima uwe mtawala kweli.
Ukiwa fala, mahusiano yako yanafia hapo. Hujamalizia kauli tayari ashaondoka, amekukatia simu, amekublue tick.
Ameachana na wewe hapo.
Kwa lazima uhakikishe huyo mwanamke anavutiwa nawe kweli, ndio ndipo uendelee hapa.
Unajua vipi?
Lazima ujifunze somo. Toka kwenye inbox yake.
Toka kwenye inbox. Nimekuelezea namna ya kutengeneza mvuto kuchati na mwanamke kitawala.
Kama upo kwenye masuala ya chatting, mpo kwenye inbox pale mna chat bla bla bla, nataka umchukue,
Lazima uanzie huko,
ndipo uje hapa.
Ndipo uje hapa
ambapo ndio utaanza kumwambia ukitaka mahusiano mazuri na mimi kweli, uenjoy mahusiano, tuenjoy mahusiano, ndio kufuta kila kitu unachokihisi unajua kuhusu wanaume. Kitu unachohisi unakifahamu kuhusu wanaume, unatakiwa kufuta kwenye akili yako, unatakiwa kukidelete, unatakiwa kukiondoa. Kuanzia leo unaanza kujifunza namna mwanaume alivyo na mwanaume anavyotakiwa kuwa na namna mwanaume anavyotakiwa kutitiwa. Hapo ndipo ambapo pana heshima yako wewe mtawala. Hapo ndipo ambapo pana heshima yako wewe. Kinyume na hapo atakubadilisha njia. Huyo mwanamke atakuja na sheria zake yeye, atakuja na kanuni zake yeye, na zile kanuni hazileti manufaa yoyote
kwenye maisha yako wewe, sababu ni kanuni za ex wake. Yeye naamini kila weekend lazima mtoke, sababu ex wake anamtoa kila weekend. Ex wake anakuwa anamtoa kila weekend kwa sababu ex wake kuna kazi ambayo anafanya ambayo kila weekend anakuwa available.
Lakini wewe kila weekend ndio siku ya kuongeza mauzo, ndio siku ya kuuza zaidi, ndio siku ya kuwa na kazi nyingi zaidi.
Kwa hiyo tutakuwa mna vita sana kwenye mahusiano.
Na kwa sababu wewe bwege, kwa sababu wewe fala, utakuwa unafanya kumridhisha. Na muda mwingine hata umridhishi, lakini bado unakuwa katika akili ya mawazo,
unafanya kazi lakini una masononeko.
Unajua analalamika sana, yani sijui itakuwaje.
Unakuwa hauna utulivu.
Kwa hiyo utafanya kazi ovyo. Hii yote inatokana na
kutokuwa na sheria
kwenye mahusiano yako wewe. Oh, mahusiano ni mazuri ila yanataka kanuni zake. Ukienda kwa kubahatisha utapata matokeo ya kubahatisha, na mara nyingi ile bahatisha haitui kwa watu wengi. Kwa watu wengi wanapita kwenye kanuni ya kubahatisha, sikatai,
ila walio wengi ile bahatisha inawakataa,
na ndio maana wana maumivu sana,
ndio maana wana uchungu sana.
Tuendelee. Naamini umenielewa hapo. Naamini umenielewa hapo
kwamba mahusiano yanaendeshwa na sheria na kanuni. Kwa lazima uwe na kanuni zako wewe, lazima uwe na sheria zako wewe. Zile sheria zako wewe ndizo ambazo zitakulinda wewe, ndizo ambazo zitalinda kingdom yako wewe, ndizo ambazo zitalinda juhudi zako wewe, ndizo ambazo zitalinda mpangilio na mtindo wa maisha yako wewe. Kama mimi natakiwa kuishi hivi na hivi na hivi, natakiwa kula hivi na hivi na hivi, natakiwa kulala muda huu na huu na huu, natakiwa kufanya hiki na hiki na hiki, natakiwa kuvaa hivi, natakiwa kuwa na muonekano huu na huu, natakiwa mwanamke wangu anatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi, watoto wanatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi,
natakiwa walale hivi, wale hivi, wale hivi,
wale hivi. Kwa nini? Kwa sababu matokeo haya na haya na haya.
Kwa hiyo baba, lazima uwe na full structure.
Unataka nini kwenye maisha yako wewe? Kuanzia kwako wewe, kwa kizazi chako wewe, mpaka kwa wewe mwanamke wako wewe, mpaka kwa wanaokaa kwenye nyumba yako wewe. Waishi vipi? Wale vipi? Wakae kwa muundo gani na kwa mpangilio upi?
Kwa majibu lazima uwe nayo. Yaani ukiona unaingia kwenye mahusiano, unaingia kwenye ndoa, hauna hichi kitu, hauna hii picha, wewe hiyo ndoa lazima ikushinde.
Kwa nini? Kwa sababu washauri watakuwa wengi ambao watakuendesha wewe.
Hapa sipo kushauri bwana, unajua kwenye ndoa yako wewe unatakiwa unalala saa 7:30, au kwenye ndoa yako wewe ndio unakula nusu sahani kwa ajili ya afya. No, wewe unajua kitu gani kinachotakiwa kiwe bora. Ninachokuambia hapa ni kuonyesha asili inafanyaje kazi. Alafu wewe unachagua kufanya maamuzi
kupita nayo hii asili ama kuipuuza. Na wakati huo unajua matokeo gani ambayo ulikuwa unakutana nayo. Sasa sasa hizi umeonyesha mwanga, afu na upuuze mwanga mbele ya giza.
Najua siku zote huwezi kukataa. Lazima utafuata kilicho bora,
kilicho sahihi. Kwa ukikosa huu mwelekeo utaendeshwa na ushauri wa nje sana,
ambako kuna movie itaingia kati hapo.
Kuna maigizo, kuna nyimbo
zitaingia kati. Wana trends wataingia kati hapo.
Utaanza kujaribu hiki katika malezi, utajaribu hiki katika familia, utajaribu hiki katika ndoa, utajaribu hiki na hiki, lakini mwisho wa siku unazidi kuchochea moto. Na tushazungumza hilo. Mzee Sonelo anasema
mwanamke anatafuta ulinzi na usalama kwa mwanaume mwenye nidhamu na msimamo. Iwapo sasa umejiweka kana kwamba, iwapo sasa umejiweka kana kwamba una sheria zozote, huna vigezo, yani upo upo tu,
maana yake wewe
ndiye unayemuona yeye ni wa kipekee sana. Yani ni mwanamke, yani mwanamke ndiyo bahati yako wewe na sio wewe bahati yake yeye.
Hii ndo asili ya mwanamke. Mwanamke anatafuta ulinzi,
anatafuta usalama,
ulinzi wa kizazi, awe
alindwe, awe afikie fantasy, afikie maono.
Hapa ndipo ambapo wanaume wengi hawajui. Mwanamke kuna maono ambayo anayo kuhusu familia, kuna maono ambayo anayo kuhusu chakula, kuna maono ambayo anayo
kuhusu maisha yake yeye, kuhusu kuishi kwake yeye.
Sasa kabla sijaenda mbali, kuna kitabu cha Sio Fumbo.
Hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia fantasy na maono ambayo utayaona wewe na makundi ambayo wamegawanyika.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo hawana akili sawa kama mnavyoambia bwana, wanawake wote wapo hivyo hawaeleweki bla bla bla. No.
Ndio maana kiitwa kitabu Sio Fumbo, uende ukaelewe.
Wanaishi kwa maono. Hicho kitabu utakilipia 25,000 utakipata sasa hivi.
25 za Kitanzania utakipata. Kwa hiyo wana maono fulani, ndio maana wanatafuta ulinzi. Ulinzi ambaye maana yake ni mwanaume ambaye atawahakikishia uhakika wa kuyafikia yale maono
walionayo wao katika familia, katika malezi.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba atafanya juu chini kuwa na mwanaume ambaye atamhakikishia usalama.
Hapa tupo mbugani. Nimezungumzia kwa kina kwenye somo la huyu ni mwanamke, asili ya mwanamke,
usalama ni nini. Ndio kujua wewe mwanaume una majukumu manne ambayo ni lazima uyasimamie
unapokuwa ndani ya mahusiano. Jukumu la kwanza, mojawapo kati ya majukumu,
kuna jukumu la kumlinda mwanamke. Ukimlinda always utamhakikishia usalama. Unamlinda kwa kumuongoza mwanamke kwamba apite wapi, afanye nini, asifanye nini, kwa sababu wao hawaendeshi kwa maamuzi yao wenyewe, bali wanaendeshwa kwa maamuzi ya mkumbo.
Maamuzi ya mkumbo. Wakaa sehemu unakuta mwanamke alikuwa na mpango wa kuwa na simu fulani ya kukopa, lakini ameona kwa sababu marafiki zake wote wamekopa simu, inabidi naye akope,
aendane nao, ila hakuwa na huo mpango. Sasa wewe mwanaume unatakiwa uwe na uwezo wa kulinda hivyo vitu, asifanye hayo maamuzi yasiyo sahihi,
na bado akaendelea kuwa proud of. Yeah, mwenyewe mna simu ya mkopo, it's okay. Mimi mwanaume wangu bwana, ameniambia bwana nisichukue simu ya mkopo, na naona kweli hata nikichukua gharama zenyewe bla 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 na hivi na hivi,
atakuwa proud of, kwa sababu unamlinda asiende na mkumbo. Wenzake wote wanasema bwana, tuenda tunasuka hivi, tuenda tunavaa hivi, tunafanya vile.
Wewe ukaambiwa sikiliza, wewe hakuna kufanya hivi na hivi. Ya, kwanza hivyo hamna. Hivyo achana navyo.
Atakuwa proud of
mbele ya wenzie, ambako wenzie wote wamevaa hivi na hivi na hivi, afu
na yupo tofauti na bado akajiona wa thamani.
Wanawake wanatafuta hilo,
ila kwa sababu hakuna ulinzi, hakuna usalama, inapelekea waende na trends, inapelekea wafanye kila kitu ambacho kinakuja mbele yao, kwa sababu hawana mtu ambaye anawakingia
kifua. Ndio maana
mwanamke anamheshimu mwanaume mwenye nini? Mwenye misimamo, mwenye nini? Mwenye nidhamu, mwenye mipaka,
kwamba hichi kinafanyika, hichi hakifanyiki.
Kwa hiyo haijalishi kundi kubwa la watu linasema nini,
ila mwanaume huyo amesema hichi hakifanyiki,
na mwanamke atajivunia hilo kwa sababu unakuwa unamlinda.
Okay, chukua mfano mmoja hivi. Nielewa hapa. Jaribu kutafuta njia ambayo wewe uweze kunielewa ili uweze kuconnect hili swala. Kuna
Kuna muda kuna maamuzi unataka uyafanye lakini hutaki kuyafanya.
Kuna maamuzi ambayo kuna muda unataka kuyafanya lakini ndani yako hutaki kuyafanya. Kuna maamuzi unataka kuacha kitu fulani lakini ndani yako unataka kuacha ila wewe huku nje unashindwa.
Ila unaumia sana unachokifanya, unafanya huku unaumia sana. Sawa sawa, unaomba msamaha mtu ambaye
hajakukosea.
Yaani hujamkosea ila amekukosea yeye, ila wewe hujamkosea, unaomba msamaha.
Unakuwa unaumia, unatamani usiombe ule msamaha, hasa unamwomba ndo mwanamke wako, ila kwa sababu unataka mahusiano yawepo unabidi ufanye.
Hiyo ndo hali ambayo inatokea hapa.
Hiyo ndo hali ambayo inatokea hapa. Kwa wale ambao mfano wana addiction fulani,
bwana mimi najua nataka niache sana swala la punyeto, nataka niache sana la kuangalia video za ngono,
lakini unataka niache ila
unashindwa kuacha. Unajikuta mwenyewe unaingia ziliko, unajua wewe wapi umeziweka ama wapi pa kuenda, unazifuata,
unajua wewe unaanza kutazama, ila ndani yako wewe unataka kuacha.
Sasa hilo ndio ambalo linatokea wanawake.
Hawataki kufanya ila wanafanya kwa sababu ya kutaka samani, kwa sababu ya mkumbo. Sasa unapokuwa na mwanaume ambaye anasimama kama ngao ya kuwazuia wasifanye, wasifuate, wasiende, wasifanye,
huyo mwanamke
atakuheshimu sana, kwa sababu wewe jukumu lako ni kumuongoza yeye.
Kumuongoza yeye
ndio jukumu lako wewe. Ndio maana unatakiwa kuwa na maarifa.
Wewe mwanaume
unatakiwa kuwa na maarifa, ufahamu vitu vingi kuhusu hii dunia
ili umuongoze kwa usahihi,
ila kuheshimu sana, ili avutiwe na wewe sana, ili ile packaging sasa, ile packaging ya mvuto, ile packaging ambayo
inakuja na wema, inakuja na utiifu, inakuja na upendo, inakuja na mapenzi, inakuja na kusmash man. Enjoy sana mahusiano.
Ile package ili uweze kuipata ni lazima wewe usimame kwenye nafasi yako wewe.
Sasa basi, kinachotokea ni nini?
Kinachotokea kwamba mwanamke anataka ulinzi, anataka ulinzi wa mwanaume ambaye atamlinda asiingie kwenye addictions fulani, asiingie kwenye matumizi ya vitu fulani, asiingie kwenye hali fulani,
kwa sababu wanafuata mkumbo. Anafuata mkumbo, ananunua vitu, anashindwa kutumia budget vizuri.
Sasa akiwa na mwanaume wake ambaye anamlinda,
bwana usikiza hiyo hela, usifanye hivyo vitu, hiyo vitu vya kipumbavu, achana navyo.
Hamna mtu wa kumsemea kwenye hali kama hiyo, kwa sababu sheria zako wewe zitamuongoza yeye, zitamlinda yeye.
Kwa sababu sheria za mfalme always zinataka ustawi,
zinataka ukuaji. Kwa kama zinataka ukuaji, inamaanisha zitagusa na ukuaji wake yeye. Kama zinagusa na ukuaji wake yeye,
inamaanisha kuna enjoyment hapo. Hilo ndio ambalo linalotokea.
Hilo ndio hilo ambalo linatokea, na ndilo ambalo litakalotokea. Kuna enjoyment,
kuna mahusiano.
Sasa mwanamke anapokuja anakutana na hauna vigezo vyovyote wala hauna sheria zozote, upo upo tu. Inamaanisha nini? Wewe ni mwanaume ambaye hujitambui, na hii ndio akili yenyewe ambayo uliambiwa ishi naye kwa akili, ishi naye ukiwa una sheria, ishi naye ukiwa na mipaka. Akili ni tathmini
ya kuelewa unataka nini, mnaenda wapi, mnafanya nini. Lakini anakuta hakuna unafanya nini, mnaenda wapi, Maana wewe lolote twende, lolote lije, lolote sawa, lolote fresh.
mnataka nini, hilo hakuna.
Anagundua kitu kimoja kwamba
yeye ni bahati yake, ni bahati yako wewe, na sio wewe bahati yake yeye, kwamba yeye ni wa kipekee sana. Ndio maana umetoa sheria zako zote ili yeye abaki,
ili yeye abaki.
Ndipo anapogundua hilo kwamba yeye ni wa kipekee sana kwako wewe.
Anagundua hilo. Mfano mmoja, mfano rahisi. Wewe una sheria ambayo uliziweka, bwana, sheria yangu mimi unajua kwangu mimi lazima mtu avue viatu ndio ipo aingie ndani.
Lakini hiyo siku ukatembelewa labda na mwenyekiti
ama mtu mwenye wadhifa fulani hivi,
mtu mwenye wadhifa fulani, haraka sana wewe utavunja ile sheria
ili umpendeze, na yeye atakuwa anajua ndani yake kwamba unajua huyu ameacha ili kwa sababu naamini nitaondoka, naamini sitompa msaada, labda nitafanya hivi hapa hivi.
Atajiona yeye ni special
kwako wewe.
Kwa hilo ndilo ambalo linatokea.
Hilo ndilo ambalo litakutokea na ndio ambalo linamtokea mwanamke, kujiona yeye ni wa pekee sana, yeye ni bahati yako wewe, haujaipata mwanamke kama yeye, ndio maana unamtukuza,
kwa sababu hiyo ni ishara ya utukufu. Hiyo ni ishara ya utukufu ambao ujue inabidi uifanye,
ambao unaifanya wewe, ndio ishara ya utukufu, kuonyesha kwamba yeye kile anachokifanya ni bora, yeye anachokifanya kila kitu ni chema, yeye kile anachokifanya ndicho ambacho kinatakiwa kifanywe.
Ulikuwa hujui cha kufanya, yeye ameleta cha kufanya. Unakuwa follower
ndani ya mahusiano yako wewe. Alafu unategemea nini? Alafu unategemea heshima, alafu unategemea upendo, alafu unategemea utiifu.
Blaza, hiyo ni ndoto. Ukiwa ndotoni utapata matokeo kama hayo.
Ila ukiwa uhalisia huu utopata matokeo mazuri. Kwa mwanamke yeye atakuwa anakaa anaangalia,
akisema bwana, unajua unatakiwa uwe unavaa hivi, unasema sawa, nitabadilika, nitaanza kuvaa hivi, na mimi nitakununua hizi nguo, angalia picha kama hizi, nitakununua hapa na hapa, unasema sawa. Anakuambia bwana, unajua wewe unakula chakula hichi bwana, chakula hichi ndo kizuri, unajua chakula hichi bwana, hichi na hivi na hivi, unasema sawa, ndio nafanya hivi na hivi na hivi. Anakuambia bwana, unabidi uhame ile eneo unalofanyia kazi, unabidi uhame ukae sehemu fulani, ndio eneo zuri, ndio eneo la kijanja, unakaje huku Uswahilini, unakaje maeneo kama haya, unabidi
utakubali. Lakini huna sheria yoyote.
Mwanamke anakuja kugundua wewe ni fala, kwamba
hauna sheria yoyote. Sasa kama huna sheria yoyote, inamaanisha huwezi kumlinda.
Pale ambapo
itakuja wakati wa kutaka kulindwa, wakati ambao wenzio wanamlazimisha afanye kitu fulani, wenzio wanamlazimisha wanunue kitu fulani, ambako anaona mitandao ya kijamii kuna trends fulani na anataka kuifanya ile trends, ambako anataka kuenda hivi na hivi, atakutana hakuna mwongozo.
Wanawaza itakuwaje wakati wa usalama wangu,
bajeti zangu itakuwaje, itakuwaje? Hapo ndipo ambapo wanaume wengi hawafundishwi kwamba akili yenyewe ni kuweka sheria na kanuni, kwa sababu mwanamke haji kwa ajili yako wewe, bali anakuja kwa ajili yake yeye.
Kwa sheria na kanuni ndo chambo, kama vile ambavyo samaki unakwenda kuvua, haiji kula kwa sababu inajua wewe ndo mvuvi, kwamba yule ndo mvuvi wa kila siku, ngoja twende pale tukanaswa akatuchukue, bwana akafanya anachotaka yeye. No.
Mwanamke anakutazama wewe,
okay sawa, mwanaume ana sheria hii na hii na hii, kwa sababu ana sheria hizi na hizi na hizi, nikikaa naye mwanaume nitafika hapa na hapa na hapa, nitakuwa hivi na hivi na hivi, nitaonekana hivi na hivi na hivi, nitakuwa kwa namna hii na hii. Kwa mwanamke anapiga mahesabu kuhusu yeye, ndipo anaingia kwako wewe. Lakini wewe umekuwa unapiga mahesabu kuhusu yeye, afu unaingia kwake yeye,
sio kwako wewe.
Ndio maana
una sheria, una vigezo.
Sio kama una,
unazo, ila unavunja.
Mbele mwanamke anakubadilisha kazi,
unakubali. Anakubadilisha muonekano, unakubali.
Ulikuwa unanyoa vizuri tu, anakuambia bwana usio unanyoa, fuga nywele. Ulikuwa hutaki ndevu,
anakuambia bwana uwe na ndevu. Anakulazimisha wewe.
Alafu unategemea mwanamke akuheshimu. Blaza, hilo sahau.
Kama yeye ameweza kukubadilisha,
je,
akija mwanamke mrembo zaidi yake yeye,
atakuondoka nayo mahusiano?
Ndo akili hiyo ya mwanamke. Kama yeye tu muonekano wake vile alivyo, anavyojiona yeye,
kwa sababu yeye anajua kabisa yeye sio mrembo wa kwanza kwenye dunia, kwamba yeye ndo the first girl. No.
Anajua kwamba kuna warembo, kuna wazuri zaidi. Je, wakija wale wenye nyama nyama wale, itakuwaje?
Mwanaume stari nampoteza.
Kwa wanawake wengi wapo kwenye mahusiano wakiwa mguu pande.
Mguu pande.
Ndio maana wanaume wengi hawaoni faida, hawaoni manufaa, wanabaki kulalamika, wanawake sijui wanasaidia nini, wanawake ni mizigo, wanawake sijui imekuwa hivi, wanawake ni ngono tu, hakuna kitu kingine.
My brother, ni kwa sababu gani? Kwa sababu
ipo mguu pande hapo.
Hawezi kuweka juhudi sehemu ambayo anajua muda na saa yoyote mahusiano yanakufa.
Hawezi weka juhudi hapo.
Ndio maana umefundishwa hivi
kwamba anakuja akiwa ametoka kwa mwanaume fulani, ili uelewe kwamba kama ametoka kwa mwanaume fulani atakuja na imani fulani, atakuja na mtazamo fulani, ambako zile imani zake na mitazamo yake yeye unatakiwa kumbadilisha wewe.
Unasikia kauli nyingi wanasema bwana mwanamke ana dini, mwanamke bwana ana dini, mwanamke bwana ana dini, mwanamke bwana bla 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 bla, dini dini dini.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke yeye ameumbwa kuadapt mazingira, kwa sababu yeye anatafuta survival. Ukija kwenye ile ulimwengu ule wa zamani, ulimwengu ambao ulikuwa huna ustaarabu,
ulimwengu ambao mbele panga nyuma shoka,
okay, uzingua tu you are dead,
inabidi upambane. Ulimwengu ambao watu wanatoka kijiji fulani wanaingia kijiji kingine wanakivamia,
unajua okay, hawa jamaa ndio waenda kuvuna, wa sasa kesho inabidi tuvamie pale, naona wanavuna leo, kesho twende.
Wanakuja wanavuna, wanakuja wanaiba mazao.
Bwana unajua wewe bwana, tumeona sehemu fulani, tumesikia wana mifugo mingi sana, na sisi hapa tumekaukiwa mifugo, tunafanyaje? Nyama hakuna, muda mrefu hatujala nyama, ni mifupa tu, tunafanya nini?
Inatakiwa twende sehemu fulani.
Zamani waliishi hivyo. Wale wenye maendeleo vizuri, wenye teknolojia vizuri ya visu, kutengeneza mapanga nini,
waliishi hivyo
kabla ya ustaarabu. Sasa kabla ya ustaarabu, ile dunia ile ndio ukike unatazama kule
kwamba je, ile dunia ikirudi hapa, ile dunia ikiwa hapa, nini kitatokea kwangu mimi, kwa kizazi changu mimi? Je, wakija wale ambao wachukua itakuwaje?
Maana
survival yangu itaishia hapa.
Ndio maana mwanamke anatazama sana akili yako wewe. Huu ni ukweli ambao hamwambiwi.
Huu ni ukweli ambao hamwambiwi. Mwanamke anatazama sana akili yako wewe.
Sio akili ya darasani bwana, unajua mimi najua Python ya 360 bwana, unajua mimi najua logo, najua log ya 6 inasema vipi bwana, unajua mimi bwana najua ukichukua kemikali, ukiplus, ukifanya inatoka chemical reaction, inatoka namna hii, tunapata color change ya hivi.
Sio hivyo. Akili anayozungumzia hapa ni akili ya maisha, ni akili ya jamii, ni akili ya
jamii. Jamii ipo vipi? Jamii inaendeshwa vipi? Sababu jamii haifundishwi bwana, kuna hivi uishi kwenye jamii lazima uwe unajua chemical change, chemical reaction inakuwa hivi. Kwa hiyo unatakiwa ujue unavyochanganya, lazima uweke solid water namna hii, hiyo absolute hiyo.
No, hamna mambo kama hayo. Kinachozungumzwa ni nini? Kinachotakiwa kwenye jamii ni kuelewa sheria ya asili.
Mwanadamu anaishi vipi? Mwanadamu anaishi
vipi? Anatakiwa kuishi vipi? Anatakiwa kuwa vipi?
Hivyo ndivyo ambavyo toka siku ya kwanza na kuchunguza
mwanamke anatazama wewe wewe akili yako ipo vipi.
Kwa hiyo usije ukaniambia bwana mimi sijasoma shule bwana, mimi nimeishia la 7, nimeishia la 2 nikaacha shule. No, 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 no. Atazami shule hiyo.
Anatazama shule yako wewe katika kuishi.
Unaishi vipi? Una mtindo gani?
Unatazama vipi hii mbuga? Unaenda nayo vipi hii mbuga? Ndivyo ambavyo anakutazama wewe. Ndivyo ambavyo anakutazama wewe. Kwa ili aweze kuacha sheria zake zote, ili aweze kuacha imani yake aliyotoka nazo huko nje,
aisahau imani ya ex wake. Lazima uwe na akili kuliko ex wake. Huo ndio uhalisia.
Ili mwanamke akuheshimu kuliko anavyomheshimu baba yake mzazi.
Ili afanye hivyo, ni lazima uwe na akili kuliko baba yake mzazi. Nishazungumza,
sio akili ya darasani, bali uelewa na maarifa ya juu sana
kuhusu ulimwengu unaofanya kazi. Sio elimu ya darasani, sizungumzie elimu ya darasani, sababu unaweza kukaa na mwanamke ambaye mtaalamu anaweza
kukaa na mwanamke ambaye huyo mwanamke ana PhD
ya masuala ya magonjwa, ama na PhD ya masuala ya biashara, ama na PhD ya masuala ya sheria,
lakini huyo mwanamke akawa humble, akawa ananyenyekea
sana kwa mtaalamu ambaye ana elimu ya form 4 tu.
Kwa nini? Kwa sababu
anamwambia okay, sikiliza, umesoma PhD ya sheria bla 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 bla, unisikiliza, okay, sheria yako umesoma hivi na hivi na hivi, sasa tatua hii test, imetokea hivi na hivi na hivi, scenario hii unatatua vipi?
Anampa majaribu mwanamke. Watawala tunawajaribu wanawake,
tunawapima akili zao na tunamuonyesha wazi kwamba hiyo PhD ni makaratasi tu, hem, tulia hapo. Kwa miaka yako yote hiyo PhD ya masters ya nini ni makaratasi kwetu sisi, kwa sababu tunaishi
hizo PhD zote tunakutana kwenye maisha ya kawaida.
Kwa sababu wanaoshika pesa haiangalii pesa na PhD.
Unapokuwa na wazifa haiangalii kama una PhD.
Sababu kuna watu ambao wana pesa nyingi sana hawana elimu. Sio kama usisome, no, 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 no. Nazungumza upande wa pili. Upande wa pili.
Kwa lazima ujue hili, mwanamke ataangalia uwezo wa akili yako wewe, na uwezo wa akili yako wewe ni tafsiri fupi ama ni kipimo kifupi cha jinsi unavyoishi kwa sheria na vigezo.
Sababu ukiwa na akili lazima ujue unataka nini. Lengo la sheria ni kuachieve ama ni kupata mafanikio ya kitu fulani ama ni kufikia lengo la kitu fulani. Ndio maana unaweka sheria, unaweka vigezo. Huwezi kuweka sheria na vigezo na ujue unataka nini mwishoni. No.
Lazima unajua unataka matokeo ya mwisho ya aina gani. Ndio maana kuna sheria.
Kwa nini imewekwa sheria ya usiue? Kwa nini imeweka sheria usiibe?
Kwa nini? Kwa sababu zamani watu walikuwa wanaiba, walikuwa wanaua.
Kuna maisha, okay, watu walikuwa wanaiba, inatokea nini? Kutoka kuna dhuluma. Maana kuna dhuluma, utarudisha watu nyuma maendeleo, kutoka kuna utulivu, kutoka kuna ugomvi, kutoka kuna ghasia.
Itakuwa hivyo. Kwa hiyo tufanye nini ili tuondoe ghasia, ili watu wawe na amani, ili watu wawe na utulivu? Tufanye nini? Tukiweka sheria watu wasiibe, kwa watu wakiwa uwe hawaibi, kwa
kutakuwa kuna ugomvi.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu atakuwa anapata anachostahili. Kwa kama anapata anachostahili, basi nchi itakuwa ina amani.
Ndio sheria ziliwekwa hivyo. Unafikiri sheria zilitoka wapi?
Sheria zimewekwa kwa ajili ya malengo fulani katika nchi, katika jamii, katika familia. Kwa hiyo kwako wewe mtawala, unapoingia kwenye mahusiano lazima uwe na sheria.
Lazima uwe na sheria. Hili ni somo ambalo utajifunza ndani ya darasa la wanaume watawala. Sheria zipi? Sheria za namna gani? Uwe na sheria kwa namna ipi? Sheria zifanye kazi vipi? Na unazisimamiaje? Lakini hapa mimi nakwambia lazima uwe na sheria. Kwa kama utaweza kujiongeza, it's okay. Lakini kama utaona bwana, ujue mimi nimejiongeza lakini naona bado kuna msingi nakosa. Ni kweli lazima utakosa msingi. Kwa sababu gani?
Wewe umefundishwa ubwege muda mrefu sana.
Kwa hiyo inabidi uje darasani. Uje darasa la wanaume watawala,
ujifunze kwa kina sana
namna ambavyo unaweka sheria na sheria zinakuwa vipi
na zinaleta matokeo gani, na unavyoweka sheria huwa unatazama nini. Tutaongea specifically, tutaongea moja kwa moja kuhusu wewe,
sio hapa ninavyoongea kwa jumla. Sababu kuna mwingine ambaye unajua bwana, mimi kwanza nikisema niweke sheria hii na nikiangalia mimi malengo yangu ni haya na haya, bwana sheria unazosema hapa haziendani na kile. Ndio maana nazungumzia general, sigusi kila mtu,
ila lazima kuwe kuna sheria ili upate matokeo mazuri. Kwa mwanamke anapokuja kwenye maisha yako wewe, anataka usalama, anataka ulinzi, ambao ulinzi unamlinda kupitia sheria zako wewe. Sasa kama ametoka mikononi mwa watu wengine, ametoka na sheria za watu wengine, inamaanisha wale watu wengine wana maarifa kuliko wewe. Kwa hiyo ameruka mkojo, amekanyaga mavi.
Hiyo ndo tafsiri.
Kama anaishi na sheria, kama yupo kwenye mahusiano na wewe na anaishi sheria za ex wake, anaishi sheria za watu wengine na zinafanya kazi hapo,
inamaanisha hajapiga hatua yoyote kimaisha.
Akijiona yupo pale pale, anazidi kurudi nyuma, ni heri arudi kwa wale watu akapewa hata sheria zingine mpya.
Mbona wanawake wanarudi kwa ex zao? Kuna mengi ambayo anarudisha kule.
Kwa lazima ujue hili.
Inatakiwa akija kwenye maisha yako wewe, akitazama nyuma anaona ma ex zake wote ni wapumbavu, walikuwa wajinga, ni anajuta kweli, yani sijui kwa nini date na wale wanaume.
Anaona mafala, anaona wapumbavu.
Hata siku akitextiwa akiona umemtext, anawadharau kwa sababu akiangalia
amepiga hatua kubwa sana.
Apiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ni msingi ambao lazima ujue. Ukitaka umuue ex wa mwanamke wako ambao unajua, kwa sababu kila mwanamke ana ex, my brother, hajatoka maabara.
Sasa ili uweze kumuua kiurahisi,
lazima uwe mwanaume mkubwa kuliko yule ex wake. Na ukubwa huo sio uchumi,
bali ni maarifa, bali ni ufahamu.
Hapo ndipo ambapo
huyu mwanamke atamuondoa ex wake yeye mwenyewe, kwa sababu wao wanacheza kwenye msingi wa hypergamy.
Usome hypergamy inafanyaje kazi, chukua kitabu cha Sio Fumbo,
utaelewa. Huu msingi wa hypergamy unataka kikubwa kilicho bora zaidi. Kwa hiyo ukiwa kikubwa, ukiwa bora zaidi kuliko ex wake,
my brother man, unatoboa. Hata wale ambao ni single mothers, ukitaka umuue mwanaume wake, baba yake mtoto, rahisi.
Kikubwa nini? Kikubwa uwe juu kuliko yule baba yake wa mtoto.
Uwe juu, uwe kimaarifa juu, utamuua haraka sana.
uwe wa thamani juu,
Kinyume na hapo, man, masuala ya vipolo, man, hilo ni lazima. Kwa hiyo utachagua wewe,
unachagua mahusiano yawe vipi. Ndio nakwambia ishi naye kwa akili.
Au kwambia ubahatishe,
walikwambia ishi naye kwa akili. Maana lazima ujue upo na mwanamke wa aina gani, yupo kwenye kundi gani, yupo kwenye nafasi ipi, na ameshikiliwa na imani za aina gani na mtazamo upi.
Alafu wewe kazi yako kufanya nini? Kujua namna ya kuupundua
ule mtazamo.
Sasa Mwalimu Sonelo, mimi najuaje mtazamo wake na kila kitu kipo kwenye akili zake? Kuna namna ya kufanya, my brother. Kuna namna ya kufanya
mwanamke akwambie yeye ni nani na ana mtazamo gani.
Kuna namna ya kufanya. Haya mengine namna na jinsi gani darasani utajifunza,
ili wewe ujue mtazamo wake.
Na mengine nimekuwekea kwenye kitabu cha Sio Fumbo,
ujue mtazamo wake. Na mengine zaidi kuna kitabu Jinsi ya Kumtongoza Mwanamke Kitawala ambacho kina amri 10 za kumtongoza mwanamke kitawala. Zile amri zitakufunua kuonyesha huyu mwanamke ana mtazamo gani.
Hicho kitabu utakipata kwa 50,000 za Kitanzania.
Kitakupa misingi ya kuanzisha mahusiano.
Bwana, unajua mimi kutongoza siwezi, mimi naona aibu bwana, mimi najua mdomo mzito bwana, unajua mimi maneno siku hizi yanapotelea wapi, yani nikitaka tu kumtongoza mwanamke naona bwana kiwewe, naona jasho kweli kweli, utafikiri nachochea moto, lakini inakuwaje mwalimu? Okay, chukua kitabu hicho hapo. Itakuonyesha pia mtazamo wake, kwa sababu namna ya kumtongoza mwanamke kitawala
Ni sanaa, ni sanaa ambayo unatakiwa uielewe asili.
Kwa hiyo ni moja kati ya njia ambayo inakuelekeza kuelekea mtazamo wake. Atakwambia wazi tangu siku ya kwanza, unajua bwana, mimi kusema kweli, kuna mke mmoja yuko katikati hapa, ni katikati kama mwezi, sio mwezi wa sita, mwezi wa saba mwanzoni hapa katikati.
Mwanamke ananiambia wazi mtazamo wake, muda ambao tunakuwa namtongoza muda huo.
Bwana, unajua mimi kusema kweli, wanaume bwana, mimi nawachukia sana. Yaani kwa naamini wanaume wote wapo hivi na hivi, wapo vile vile vile. Unajua okay, una mtazamo huu na huu. Kama una mtazamo huu na huu, maana yake kuna mahusiano hapo tutafeli hapa na hapa. Na kama tutafeli hapa na hapa,
inatakiwa niingie hivi na hivi na hivi ili nisifeli, nifanye hivi na hivi na hivi. Na kama hivi na hivi haifanyi kazi,
basi mwanamke inabidi apigwe chini haraka sana. Ni swala la kanuni,
kila kitu unaelewa.
Sasa ukiwa fala huwezi elewa anamaanisha nini.
Kwa lazima ujue hili blaza. Anapokuta hakuna vigezo, lazima anajiona yeye ndo special, anajiona yeye ndo malikia.
Anajiona yeye ndo malikia. Mfano rahisi. Ukiangalia nchi kubwa zile zenye utajiri, zilikuwa zinatembelea nchi zenye umaskini.
Zile nchi kubwa zinaishi zinakuja na usafiri wanaotaka wao, zinakuja na utaratibu wanaotaka wao, na zinakuja na ulinzi wanaotaka wao.
Fuatilia kwa kina sana. Lakini zile nchi zenye umaskini zikienda kwa utajiri zinapangiwa mpaka usafiri. Bwana, utakuja mtafika pale, mtapanda usafiri huu, mtapanda huku, mtapita huku,
lakini wao wanakuja na njia zao.
Kwa nini? Kwa sababu wao ndio special,
wanakuja na sheria zao.
Na wakati huo nchi za maskini sio kama sheria zina. Ukija wale watu maskini wenzao wanawekewa sheria, bwana, ukija kwetu lazima upande hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
Ndio ndivyo ilivyo
kwenye mahusiano. Wewe chukulia huo mfano, weke kwenye mahusiano.
Kwa mwanamke atajiona yeye ni special
kama hakuna sheria kwenye maisha yako wewe,
kama hakuna sheria zozote, kama hakuna vigezo vyovyote. Nimegusia sheria katika upande wa mavazi, katika upande wa msosi, unakula nini, katika upande wa mtindo wa maisha,
mnawasiliana vipi. Anakuta hivyo vitu havipo,
inamaanisha yeye ni special kwako wewe. Ndio maana hujaweka hivyo vitu, kwa sababu ungeweka hivyo vitu unajua atapingana navyo, kwa sababu yeye hajatoka maabara,
ametoka mikononi mwa mwanaume fulani.
Kwa ukipingana navyo utampoteza, kwa hali inayopelekea umbakishe
pale. Ndio mahesabu yanayofanya kazi kwenye akili yake.
Kwa umekuwa na feli hapa
kila siku. Unaamini kutafuta mchawi nani? Mchawi na hakuna mchawi, mchawi ni wewe.
Kukosa maarifa, kukosa namna ya kuelewa natakiwa uishi naye vipi.
Unafundishwa bwana, unatakiwa kuishi naye kwa akili, unatakiwa kuishi naye kwa akili,
na hujui ni akili gani. Akili yenyewe ndio hii.
Kipindi cha pili, wewe una sheria gani?
Na mwanamke akija ana uwezo wa kubadilisha hizo sheria ama hana?
Lazima ujiulize.
Lazima ujiulize. Je, amekubadilisha sheria zipi?
Mahusiano yako yaliyopita jichunguza uone hili, utaliona. Mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano alibadilisha sheria gani? Kuna upande wa kunyoa, kuna upande wa kula, kuna upande wa upatikanaji,
kuna upande wa kazi.
Kuna wengine mkabadilisha mpaka kazi, anakuambia bwana, hujui kazi hapa ni kama itakuchelewesha, ni kama hivi na hivi. Lakini hiyo kazi wewe ndo ndoto yako.
Ni kitu ambacho unakitaka.
Lakini yeye anaamini kwamba kazi fulani, unajua ukiwa unafanya kazi sehemu fulani unapigwa AC na kuwa hivi, hiyo ndo kazi. Kwa hata kubadilisha, mwisho wa siku unaanza kuacha unachokifanya ambacho kilikuwa kina manufaa kwa wewe, kinakupa mtindo fulani wa maisha. Ila kwa sababu wewe huna sheria
na unataka kupende, ukabadilisha mpaka kazi.
Kuna wengine wakabadilisha mpaka dini.
Mwanaume anabadilisha dini, unaingia kwenye mahusiano sababu
unajua huyu mwanamke nataka nimuoe, nampenda sana,
anakubadilisha dini, maana huna sheria ya imani.
Sasa kama Mungu uliokuwa unamwamini wewe kwenye hiyo dini unamwacha, alafu
unaenda kwake yeye,
maanisha wewe ni fala.
Maana hafai kuwa na wewe, hakuna usalama hapo.
Hakuna usalama hapo. Ukawa unabadili dini, badili kwa ajili yako wewe bwana. Unajua hii dini nimeiangalia sana, lakini mbona hii dini bwana kama ipo hivi na hivi, ngoja niingie dini hii.
Lakini sio kwa ajili ya mwanamke. Kama anabadilisha dini kwa ajili ya huyu
mwanamke, lazima akuone fala.
Kwamba huyu mwanaume hana sheria ya imani.
Kwa kama ana sheria ya imani, inamaanisha huyu anaweza kubadilishwa kwenye kitu chochote.
Kama akiweza kukubadilisha dini, mwanamke atakubadilisha kila kitu.
Atakubadilisha kila kitu. Chunguza ndoa nyingi sana za wanaume ambao wamebadilisha dini.
Wanasafa sana kwenye zile ndoa.
Wanateseka mno.
Kwa sababu anajua bwana, anajua huyu mwanamke nikimwacha sasa itakuwaje, nibadilisha na dini na nigombana sana na ndugu, itakuwaje sasa?
Anakuwa anaona aibu,
lakini anabidi abakie kwenye moto.
Lakini kila siku anakutana na moto.
Hutakiwi kubadilisha dini kwa ajili ya mwanamke.
Ila mwanamke anatakiwa kubadilisha dini kwa ajili yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye ambaye unaweka mwongozo.
Hakuna swala la usawa kwenye mahusiano. Hilo nishakwambia. Hakuna swala la usawa. Sio kwa sababu bwana, kwa nini mwanamke ndo abadili dini, kwa nini sio mwanaume?
Kwa sababu ipo hivi, wanawake wao wameumbwa kwa asili ni watu ambao wana adapt, wanatakiwa wanaendana sawasawa na mazingira.
Mwanamke anabadili kutokana na mazingira yalivyo.
Kwa anaweza akaingia kwenye dini yote na akaadapt na akajifunza na akafanya vile inavyotakiwa. Kikubwa ni wewe.
Imani ya mwanamke ipo mikononi mwa mwanaume. Imani ya mwanamke ipo mikononi mwa mwanaume.
Kwa kama mwanaume aliye naye ni mwanaume ambaye hana imani fulani,
ataishi na ile ile imani. Kama anavutiwa naye lakini hana imani fulani, kuna mengi yatatokea hapo.
Sasa huyu mwanamke ambaye anategemea imani yake mikononi mwako wewe, alafu tena anakuta wewe una imani,
itabidi akachukue wapi? Atoke nao huko kwa wazazi wake,
kwa ndugu, kwa marafiki, kwa nani?
Ndipo anakubadilisha. Na wengine wanaishi ndani wakiwa na imani mbili tofauti. Wewe na imani hii, wewe na imani hii. Sasa watoto wanabakia njia panda. Watoto wanaenda huku leo, kesho wanaenda huku.
Mwisho wa siku wanakosa misingi ya imani.
Okay, tutoke huko, tutoke huko, tutoke huko.
Kitu ambacho kipo hapa ni kwamba lazima uwe na sheria, my brother. Lazima uwe na kanuni. Kwa sababu unatakiwa kujua huyu ametoka kwenye mahusiano ya ndugu, ya marafiki, ya maex zake Hajatoka maabara.
mpaka amekutana na wewe.
Kwa chochote anachokileta amekiishi, amekiona, amekishuhudia
kikifanya kazi.
Anataka kifanye kazi kwako wewe. Kwa muda huo anakuwa anakutumia wewe,
ama wale wanaokuzunguka
wanamtumia yeye kupitia wewe.
kupata manufaa Huu ni msingi ambao usipoufahamu utabadilisha sana mahusiano. Utabadilisha sana. Bwana, ngoja tuende mkoa fulani, naamini mkoa ule pale una wanawake wazuri. Naenda kule unakutana na mambo makubwa sana ambayo unasema da, ngoja turudi ule mkoa uliochangamka.
Kwa nini? Kwa sababu unapita kwenye kanuni zile zile.
Mzee Sona anasema katika jamii umefundishwa kwamba mpo sawa,
kwamba mpo sawa, kuwe na usawa
ndani ya mahusiano
kati yako wewe na mwanamke, ndipo mapenzi yenu yatafika mbali
na ndipo mtafurahia hayo mahusiano na mwanamke wako.
Hiyo ndo akili ambayo umepandikizwa na jamii, umepandikizwa na movie pamoja na nyimbo mbalimbali
za wasanii wenu wapumbavu
kuhusu mahusiano ni nini na yanatakiwa kuwa vipi na yanatakiwa kuwaje
na mwanamke wako, ila bado umekuwa na feli.
Umejitahidi kuwa kuna usawa ndani ya nyumba, naye awe anaamua, naye anafanya hivi, lakini drama ni nyingi, migogoro ni mingi
zaidi. Kila siku unapoteza heshima, kila siku dharau inazidi kukua
kila siku. Hiyo ndo akili yenyewe ambayo umefundishwa wewe
kwamba mnatakiwa muwe sawa, kwa kuna usawa kwenye mahusiano, huyu anaamua, huyu anafanya hivi. My brother, my brother, hakuna mwanamke ambaye anatakiwa kuwa sawa na wewe.
Ikiwa unataka ufalme huu, ikiwa unataka mwelekeo huu ambao nauzungumzia mimi hapa, ikiwa unataka kuishi kama watawala hapa,
mwanamke ambaye anafikia unusu
ya kuwa sawa na wewe,
hilo never. Kwa nini? Kwa sababu kwanza anakuja anakuta una mtindo wa maisha.
Ndio lazima hichi kitu cha kwanza, lazima mwanamke haje akukute una maisha yako wewe.
Una maisha yako wewe, una direction, unaenda wapi? Hicho kitu cha kwanza.
Kitu cha pili, akute tayari kuna sheria zako wewe ambazo hizo sheria zinaenda kuwanufaisha wewe na yeye.
Kwa sababu gani?
Wewe mwanaume sio mbinafsi.
Mwanamke anaweza akawa na pesa, akawa anazificha,
Ila mwanaume ukiwa na pesa mtakula wewe, yeye, familia na watoto. Kwa sababu wewe kwa asili ni mlinzi, ni provider, ni mhudumiaji. Ndio maana unatakiwa uweke sheria, kwa sababu zile sheria zitamgusa na yeye.
Sio kiroho mbaya kwamba unamkandamiza, unamchukia, unamuonea, no.
Bali sheria ambazo zinataka ubakie kwenye njia, kwenye mstari ambao alikukuta wakati hauko kwenye mahusiano. Ila moja kwa moja akija yeye na akaweza kutoa zile sheria, akaweka na sheria zake, zile sheria haziwezi kukunufaisha wewe.
Wanawake wangapi wanafanya kazi lakini pesa zionekani ndani ya nyumba?
Wanawake wangapi? Wengine wanakuambia bwana, unajua hela yangu ni ya kwangu na hela mume wangu ni ya kwetu. Unazisikia sana hizi. Kwa nini?
Kwa sababu wale wanaume ni mafala. Mwanamke anaona wazi, niweke hela yangu hapo, mwanaume mwenyewe huyu, hapa hela hii hapana.
Kwa sababu haoni usalama, haoni mwelekeo.
Unaona unaishiishi tu kama fala.
Lazima afiche hela zake. Kwa watu wengi wapo kwenye hili wimbi
na wanaamini bwana, unajua sisi wanaume ndio sisi ndio tuhudumie. Mwanamke wangu anapewa mshahara, lakini bwana mimi nampa mpaka hela matumizi, nampa mpaka hela nauli kila siku, na mshahara wake mimi siugusi.
Ule mshahara anaenda kufanyia nini?
Na mnatengeneza familia.
Familia ni nini?
Jiulize hili swali my brother, familia ni nini?
Jiulize hili swali, familia ni nini?
Unapokutana na majibu utagundua jinsi gani ulivyo mpumbavu.
Utagundua jinsi gani ulivyo bwege, na yote unaokutana nao unastahili.
Yale matokeo unayopata mimi hata siwezi kulaumu bwana, unajua wanawake wanakosea sana. No, mwanamke anafanya vizuri sana. Yaani nikiona mjua naweza nikamwambia bwana msikie, mkunywa Pepsi 3 hapo. Nalipia.
Kwa sababu anafanya kile ambacho kinatakiwa kwako wewe bwege.
Hata kama angekuwa ni mdogo wangu ningemwambia, upo na huyu mwanaume mwenyewe mimi namuona falafala, wewe hela zako ficha.
Kwa sababu hakuna mwelekeo hapo.
Hakuna mwelekeo.
Kwa hiyo hichi kitu kinachotokea sio roho mbaya, bali ndio asili ili kutengeneza mahusiano, ili kutengeneza familia imara yenye mwelekeo mmoja, yenye direction moja.
inatakiwa kuwa, Kwa hiyo jamii imekufundisha kwamba
mwe kuna usawa. Hiyo ndo akili ambayo umeambiwa wewe, ndo akili ambayo umeibeba wewe, hali ambayo umekuwa kila siku unakosa matokeo.
Unakosa matokeo.
Unakosa matokeo kwa sababu unaishi kwenye kanuni ambazo hazileti matokeo ya kweli kabisa.
Umedanganywa sana.
Umedanganywa mno. Na walimu wengine mabwege wanaofundisha huko content nyingi, nyimbo, movie, unadanganywa sana.
Kwa hiyo umekuwa pale pale unazunguka pale pale kwenye cycle ile ile. Leo unabadilisha mwanamke huyu, kesho unaingia huyu,
lakini matokeo unapata yale yale.
Yale yale. Ukikaa na wenzio, mkikaa vijiweni, mkikaa hapa, mnahadisiana story ambayo mnapata matokeo
yale yale.
Sasa kusema wanawake wanaambiana, sio wanaambiana,
ni asili.
Hiyo ni asili.
Hiyo ni asili. Sio yeye anayefanya, bali ni ukike.
Umejifunza ukike ni nini? Ambayo ndo mara kwanza wananisikiliza, nenda kasoma hilo somo. Somo la huyu ni mwanamke
limezungumzia asili ya mwanamke. Umuelewe mwanamke kwa kina.
Utaona ukike ni nini pale.
Kwa kitu cha kwanza unatakiwa kuvunja hilo swala la usawa. Hakuna mwanamke yote ambaye anatakiwa kukuwekea sheria kwenye maisha yako wewe.
Sheria ya kuwasiliana na yeye,
sheria ya kupatikana kwake yeye, sheria ya kitu chochote kile.
Hakuna sheria ambayo anatakiwa kukuwekea wewe.
Hakuna.
Na huyo mwanamke ndiye mwanamke ambaye anavutiwa na wewe kweli. Kwa hicho ndo kigezo cha kwanza cha kupima mwanamke anayevutiwa na wewe kweli. Ataenda unavyotaka wewe. Wasikiliza, mimi sheria zangu naamini ni sheria ambazo hazivunji maadili ya Mwenyezi Mungu, haziendi kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naloliona nalolifanya ni jema,
ndilo ambalo utalifanya wewe.
Na sitaki maswali.
Huwezi, upo huru kuondoka muda na saa yoyote ile.
Kinachokifanya mimi kinampendeza Mwenyezi Mungu na kinanipendeza na mimi. Kwa hiyo
huwezi, upo huru kutoka.
Upo huru kwa sababu unajua sheria zako wewe ni sheria ambazo zimenyoka, na kweli unatakiwa uwe na sheria ambazo ni sheria kweli ambazo zinaenda kukunufaisha wewe na zinaenda kumnufaisha mumbako wewe. Sio sheria za kifala, sheria za kivulana, sheria za kibwege. No.
Uwe na sheria ambazo zinaenda kulinda maadili yako wewe.
Umesoma maadili ya wanaume ni yapi? Unatakiwa ujue.
Unatakiwa uelewe hilo.
Soma somo la huyu ni mwanamke ukapate msingi huo.
Mwanamke akija atakutana hizo sheria na atazifuata na ataziishi.
Lakini wewe umekuwa unapangiwa muda wa kuwasiliana naye, umekuwa unapangiwa muda wa kuonana naye, umekuwa unapangiwa muda wa kumpata. Kama unasikia mimi bwana, mimi tutakuwa tunawasiliana kila siku Jumamosi, mimi nitakuwa nakuja kila siku Ijumaa.
Amekupangia ratiba ya yeye kuja
kwako wewe. My brother, man, man, man. You are dead. Yaani anaamua muda gani upatikane wewe. Huyo mwanamke anacheza na wewe, anakuchezea mchezo.
Hatakiwi kupanga chochote
kwenye maisha yako wewe. Mpaka kwenye kumpata yeye hatakiwi kukupangia wewe kwamba unatakiwa unipate hivi na hivi, kwa sababu
muda wote wanashika simu, muda wote wapo na simu zao,
muda wote upo na simu. Mwanamke anaweza kaa mbali na mtoto wake, lakini sio simu.
Anaweza akawa mbali na kazi yake, lakini sio simu. Anaweza akawa mbali na majirani zake,
lakini sio simu. Maana simu ni kitovu kikubwa
cha attention
na validation kwake yeye.
Kwa hiyo muda wote ameishikilia.
Unapokuambia bwana, mimi muda fulani ndo nakuwa napatikana bla bla. Maana huo ni muda ambao amemalizana na watu wa muhimu,
ndipo wewe unapatikana, wewe fala
ndio mtafute. Ndio anachomaanisha. Unajua bwana, mimi nitakuwa tunaonana kila Jumamosi, bla bla bla, ipo na hivi na hivi. Man, man, man. Maana yake nini?
Mimi bwana, unajua katikati ya wiki nafanya vitu vya muhimu sana, vitu vya msingi, alafu wewe ni mtu wa ziada.
Kwa maana kumaliza vitu vyangu vya muhimu, vitu vya msingi,
ndio wewe unafuata.
Alafu unataka mwanamke awe mke wako.
Wewe ndo unatakiwa kuwa wa muhimu na wa msingi kwenye kila kitu,
kuliko mpaka kazi anayoifanya.
Hiyo ndio level ambayo unatakiwa kumfikisha mwanamke, na hauwezi kumfikisha kwa bahati mbaya tu. No, lazima kwanza ustahili wewe.
Lazima kwanza wewe uwe mwanaume kweli una mtindo wa maisha.
Lazima uwe mwanaume ambaye kweli unajifahamu, unajielewa, ndipo mwanamke atafika kwenye hiyo level.
Kwa kila kitu kinaanza na wewe kwanza, mwanaume. Kila kitu. Wewe unajichukuliaje?
Unajitreat vipi? Unajitazamaje? Unaendesha vipi maisha yako wewe kwanza, wewe kama wewe
kwanza. Kwa hiyo kila kitu kikianzia wewe kwanza kwako wewe,
au mengine yanayofuata huko inakuwa ni msingi wa matokeo mazuri.
Kila kitu ni wewe kwanza. Mfano rahisi, kuna sehemu moja watu wanauza viwanja. Baada ya miaka 10
ile sehemu hamna hata sehemu ya kupita gari.
Watu wanapita vichochoro chochoro, watu wana usafiri, wanaacha usafiri mbali huko.
Kwa nini? Kwa sababu watu walinunua viwanja hawakucholewa ramani.
Walinunua watu wakakaa kaa tu.
Lakini kwa sehemu nyingine ambako kumenunuliwa viwanja ambao tayari vimepimwa, vimewekewa direction
kwamba hapa barabara itapita, hapa itakuwa hivi.
Ndani ya miaka 10 ule mji umepangika. Maana yake nini? Kila kitu kilianza kwa sheria, kwa kanuni.
Alafu matokeo yanakuwa mazuri, watu wanafurahi bana, unajua ule mji unavutia sana. Ila mji mwingine ule kule bana, kupita kule vichochoroni, mimi kule hata ni hatari sana. Kwanza kupendeza.
Kwa nini? Kwa sababu watu walihamia pasipokuwa na sheria yoyote
ambayo alikuwa anaiweka yule muuzaji kwamba okay, sikiliza, hapa barabara itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Ndio mwanamke anatazama hivyo akija kwako wewe. Kama hakuna sheria inamaanisha huko mbele kutakuwa kuna matokeo mabaya.
Marafiki wataingia kati, wataingilia hiyo ndoa,
ndugu wataingilia hapo, mitandao ya kijamii itaingilia hapo, kwa sababu yeye ana control.
Ana control. Yeye anataka kuonekana mzuri tu. Anataka kuonekana mzuri. Ndio kuna muda anaonekana kama kigeugeu, anaonekana kama ni mtu ambaye hana msimamo, kwa sababu
yeye anatafuta kukubalika.
Hiyo ndo asili yao.
Kwa kama anatafuta kukubalika, atafanya hata vitu vingine ambavyo vinamuumiza yeye.
Kama yeye ndani yake hataki kufanya, ila atafanya
kwa ajili anataka akubalike tu.
Ndio unatakiwa kuwa baba kweli, ili uwe na familia nzuri, ili uenjoy mahusiano kweli. Kinyume na hapo, matokeo utakayokutana nayo ni yale yale.
Kwa hiyo uliaminishwa kwamba utapendwa ukiweka usawa. Na ulikuwa unaamini kweli bwana, unajua nikiweka usawa nitapendwa, nikibadilisha sheria nitapendwa. Kama ile kesi ambayo ni hadisi yako yule jamaa ambaye alikuwa anaweka milioni kadhaa kwa ajili ya project fulani. Mwisho wa siku yule mwanamke akana mbadilisha, bwana, takiwa tutoke huku twende kule, fanye hivi fanye vile. Aliachwa hata wiki mbili hazijapita, mwanamke akarudi kwa ex wake. Kwa nini arudi kwa ex wake? Kwa sababu akaja kugundua huyu mwanaume nilikuwa namuona huku kwa nje, ukimwona jamani kweli ni ukimwona kwa nje unaona huyu jamaa amekaa gentleman kweli kabisa, amekaa kiume, amekaa hivi, amekaa vile hivi, lakini ukikaa naye karibu unaona akili za kitoto. Kwa mwanamke anakuja kugundua okay, kumbe nimeruka mkojo, nimekanyaga mavi. Akarudi kwa ex wake, hata wiki mbili hazikuchukua. Kwa sababu wao wanatafuta usalama. Angalii pesa ulizonazo, angalii mali ulizonazo,
anaangalia akili yako wewe.
Huu ndo msingi ambao unabidi ujue.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akwambia ishi naye kwa akili, kwa sababu akili ndio kipimo. Na akili sizungumzia akili ya hisabati bwana, unajua mimi nikishika calculator naweza nikafanya log haraka sana. Unajua mimi bwana nikisoma masuala ya geographic na nikishika tu ile map najua location ipo hapa, na sio akili hiyo.
Akili inayozungumziwa hapa
ni akili ya kuelewa asili
inafanyaje kazi,
alafu wewe usimame vipi. Naona kwambia ishi naye kwa akili, maana uwe na akili.
Huwezi ukaishi kwa akili ukiwa huna akili. Huwezi ukaishi kwa akili
ukiwa huna akili. Huwezi ukaishi kwa akili ukiwa huna akili.
Utaishi kwa hisia, utaishi kwa emotions. Na ili uelewe emotions zafanye kazi, soma kitabu cha Ukike na Hisia.
Kimezungumza kwa kina unaofanya kazi.
ulimwengu wa emotions
Ndio maana akasema ishi naye kwa akili, usiishi naye kwa hisia,
kwa sababu usipoishi naye kwa akili
utaishi naye kwa hisia.
Kuna mawili,
ni akili ama hisia. Na ukiishi naye kwa hisia, you are dead, kwa sababu yeye ndo master of hisia. Ndio maana wanaume wengi hawawezi kujielewa, wanabaki wanashangaa
inakuwaje mimi nimefanya maka hivi hivi, nimewezaje kufanya hili tukio? Kwa sababu ameweza kukunasa kihisia mwanamke. Mwanamke kunasa kihisia, meblaza, utafanya mambo mengi ambayo mwenyewe utajishangaa sana.
Imewezekanaje huyu mwanamke wa kawaida hivi amenifanya nimefanya haya mambo? Inawezekana vipi?
Kumbe ni emotions zikunasa.
Ndio nakwambia ishi naye kwa akili. Sasa wewe ulitakiwa kuambiwa ni akili gani? Ni akili ipi?
Ila jamii inakwambia
akili ya usawa.
Na hili mwanamke akupende, nataka bwana ujitoe sana, nataka umsikilize sana, nataka umsikilize anataka nini, na wewe ukaa pale unamwambia baby, unajua hivi unapenda vitu gani? Hivi unapendelea chakula gani?
Unamuuliza yeye.
Man. Kuna mambo mengi sana. Chukua kitabu cha Amri 10 za kuanzisha mahusiano kitawala,
za kumtongoza mwanamke kitawala,
ili usitongoze kama fala,
usijiingize kama mtumishi tangu siku ya kwanza. Unaweza kuuliza anapenda nini, anapenda kuvaa nini. Huo ni ufala, ni upumbavu huo.
Huo ni upumbavu.
Hiyo sio akili.
Hiyo sio akili. Kwa hali ambayo inapelekea uwe mtumwa, my brother.
Hali inapelekea uwe mtumwa.
Hali ambayo inapelekea ufanye nini? Uwe mtumwa. Kwa utachagua wewe kuendelea kushikilia hekima
ama kuendelea kuwa fala, kuendelea kupata matokeo ambayo unayapata ama kubadilisha matokeo. Utachagua wewe. Lakini kila kitu kipo kwenye mikono yako wewe.
Kila kitu. Huo uwezo umepewa wewe. Ndio maana ukaambiwa nendeni mkatawale bla bla bla.
Umepewa wewe. Umepewa wewe
kila kitu.
Ila ni kufanya maamuzi sahihi kwa kutaka mabadiliko ya kweli na kufikia ule uhuru wa kweli na kufikia mahusiano ya kweli. Kila kitu kipo mikononi mwako wewe.
Kila kitu.
Nataka kujua hili. Kila kitu kipo mikononi mwako
wewe. Once again, once again, once again. Na mimi nimejifunza msingi mkubwa sana. Msingi ambao ukienda kuconnect katika masuala ya sheria, katika masuala ya vigezo, tena kubadilika. Kumbe natakiwa niwe na sheria bwana. Kumbe natakiwa niwe na vigezo bwana. Kumbe natakiwa niwe na uwezo wa kusimamia. Kumbe natakiwa niwe na uwezo wa kusimamia.
Hili somo ili uweze kulielewa kwa kina, lazima ujue ile somo la toka kwenye inbox.
Ili usiogope kumpoteza mwanamke. Kwa sababu wanaume wengi wana sheria, wanaogopa kuzisimamia zile sheria kwa sababu wanaamini, unajua hapa nikimwambia anasema tuonane Jumamosi, sasa nikisema hapana tuje leo Ijumaa, sasa akisema aje na Jumamosi maana yake ndo basi tena atakuwa nimemkosa. Kwa ngoja tu nikubali, niseme vile anavyotaka. Anasema anavyotaka kuja, anataka akute chips, akute yai, akute nyama, akute choma na roast fulani. Sasa mimi nikimwambia bwana hicho kitu sipiki, mimi napika hiki na hiki, sasa hatakuja. Kwa hiyo itakuwa, kwa hiyo umebaki kwenye matokeo. Sababu unaogopa kumpoteza.
Lakini ungeambiwa power ulionayo wewe, my brother, man, man, man. Hatachagua chakula anachokuja kwako hata siku moja.
Hatochagua chakula anapokuja kwako hata siku moja.
Tongoze mwanamke kitawala. Hicho kitabu kichukue kwa 30,000. Kitabu cha Sio Fumbo ambacho kinazungumzia makundi ya wanawake,
maono yao, asili yao.
Uielewe kwa kina. Kitabu cha Ukike na Hisia
ambacho kinazungumzia test
ambao unajaribiwa sana kila siku. Unaomba pesa, unaomba hiki, unafanywa kile, unafanywa hivi. Ni majaribu mengi sana. 25 utakipata pamoja na cha Sio Fumbo na chenye kinauzwa 25,000. Kwa wale ambao nataka mabadiliko ya kweli, wanaume,
nataka kubadilika kweli, unataka ukuaji wa kweli na wa haraka kweli
na wenye mafanikio, njoo darasani, njoo kwenye darasa la wanaume watawala. Hii ni darasa ambalo nataka kujifunza misingi mbalimbali, nataka kujifunza misingi ya kujenga mahusiano,
nataka kujifunza misingi ambayo inakuletea maana ya maisha
kwa pamoja. Ukiwa tayari, ukiwa karibu na wanaume watawala ambao unapata ushirikiano wa karibu, maswali hapa na pale,
unajibiwa kwa ukaribu na kwa uelewa zaidi.
Uko karibu na mwalimu wako, Mwalimu Sonelo hapa. Kuona kuangalia, okay, wewe mtawala hapo unakosea, pita hapa, fanya hivi hapa, no no no. Utakofanya hivi, fanya hivi. Unajua kuna mwanamke nimechat naye hapa, ananiambia hivi na hivi. Okay, huyo unatakiwa mwambie hivi na hivi na hivi, ila wakati mwingine ufanye hivi na hivi ili matokeo upate haya na haya. Man, ndani ya darasa hili utaingia
kwa kuwekeza 20,000 tu.
Utaenda darasani. Mawasiliano hayo hapo unayoyaona kwenye description, ndaweka link ambayo inakupeleka kwenye land page.
Land page ambayo utakutana pale na vitabu, land page ambayo utakutana na darasa la wanaume watawala, land page ambayo utakutana pale na masuala ya ushauri.
Kuna watu ambao wamekwama. Unajua nipo kwenye mahusiano na nafikiria huu ni uchumba, lakini sasa hapa nafanyaje? Mahusiano yenyewe hayaeleweki. Yaani nikiyapiga nikiyapimia mizani naona kama vile 1 2 1 1 ina fail,
nafanya nini hapa? Narudishaje ule mizani ili niweze kufurahia tena mahusiano?
Maana mwanzoni nilikuwa na enjoy sana, alikuwa anakuja analeta zawadi, anapika, anafanya hivi na hivi, lakini sasa hizi drama zimekuwa nyingi. Na so vipi? Okay, naambia sikiliza, huo ushauri njoo. Nakupa ushauri, nakwambia namna ya kufanya
ili ukajengeleze, ili ukarejeshe mahusiano yako.
Kuna wale ambao sasa bwana, sasa sisi tayari tupo kwenye ndoa na wengine tayari tuna watoto, lakini sasa ujue huyu mwanamke sasa simuelewi, amekuwa hivi na hivi na hivi na imekuwa vile, imekuwa vile, tunafanyaje? Na huu ni usiri mkubwa sana. Ukija hapa kesi binafsi ni usiri mkubwa sana, tunamaliza pale inbox kwa simu, tunamaliza huo ushauri, tunaweka kila kitu sawa. Unarudi ukiwa na umeshusha mzigo wote
na kuanza tena katika wepesi, katika hali ya furaha na tabasamu,
kwa sababu wanaume wengi wanaishi kwa msongo wa mawazo. Wanaume wengi wanaishi kwenye mateso makubwa sana.
Wanaume wengi wanaishi kwenye mawazo makubwa sana.
Akiangalia huku kuna kazi, akiangalia huku kuna bills, akiangalia huku kuna wazazi, akiangalia huku kuna ndugu, akiangalia huku sasa ndo kuna lijembe ambalo limekaa pale, ambaye ndo mke wake.
ambaye ndo mwanamke,
Kuna wengine wanaita redio, kuna wengine wanaita pampalila, wengine tarumbeta.
Maneno mengi ambayo wanayatoa yote ni kutokana na nini? Na matokeo ambayo wamekosa kuishi nao kwa akili.
Wamefika hatua hiyo. Wengi mnaogopa nyumba. Ukiona nyumba yako ndo unarudi nyumbani, unarudi kazini, unaanza kuwa na wasiwasi kwamba hapa ndo narudi tena nyumbani tena, inakuwa hivi tena, makelele ndo naenda kuyapokea, hapa ninakuwa vile na vile. My brother, hiyo ni nyumba yako wewe. Nyumba inabidi iwe sehemu ya amani.
Nyumba inabidi iwe sehemu ya utulivu. Nyumba inabidi iwe ndio sehemu pekee ambayo kwako wewe unakaa kwa ajili ya kupanga mambo yako wewe.
Kwa hiyo ukitaka ushauri huo, njoo wasiliana na Mwalimu Sonelo. Pia kwa wale ambao wanataka program binafsi. Wanataka ambao wanachukua program binafsi, bwana unajua mimi bwana kusema kweli, nasumbua sana na addiction fulani, nafanyaje? Naweza kutoka vipi hapa na hapa? Njoo tutakupa program binafsi ambayo itakusaidia. Na wengineo, bwana mimi nataka jinsi ya kumtongoza mwanamke, nafanya vipi? Unajua kuanzisha mahusiano, kuendesha mahusiano, nataka kuelewa hiki. Na ukiingia kwenye land page kuna mwongozo pale, kuna program binafsi ambazo zipo pale
za kutengeneza hali ya mahusiano yako wewe, kurudisha ile asili yako wewe, ile asili
yako.
Je, kipindi kinachofuata kinauliza hivi. Sio kinauliza kipindi kinachofuata, no, kipindi hichi.
Sheria zipi ambazo umeziweka wewe
kwenye mahusiano yako wewe? Na vigezo vipi ambavyo
umeviweka wewe? Uliviweka kabla na unavisimamia baada, na sasa hivi vinaendelea kuwepo
mpaka kwenye mahusiano. Tuambie kama vipo. Na kama huwezi kusema hapa, jiambie wewe
na uwe muwazi.
Kwenye kipindi kinachofuata tutaingia kuchimba kwa kina
sheria zinakaa vipi, vigezo vinakaa vipi, na kwa namna gani,
na wapi umekuwa una fail. Once again. Kwa hiyo wewe ambaye hujasubscribe, subscribe hapa, tukutane kwenye kipindi kingine. Niwatakie wakati mwema. Mwenyezi Mungu awabariki. Once again. Thank you.
Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa, kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu wa mwili. Maarifa. Maarifa. Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Jifunze, jifunze. Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa, MSM kwetu sisi ndiyo jukwaa imara, imara kimalezi na kiuongozi, kukuza nguvu na uwezo wa ndani ndani kabisa. Kijana, mzee, mtoto na jamii kwa ujumla, unajenga nguzo yenye maana ya maisha na maadili ya dhati kabisa. Maadili na maana ya maisha ni sehemu ya ufahamu na utambuzi. Maarifa. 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 Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Jifunze, jifunze. Jifunze.
Maarifa. Sauti ya mzee Sonelo.